Jamani, karibuni sana katika ukumbi wetu huu wa Gumzo la Ghassani. Leo hapa tutakuwa na mada iliyopo hapo juu ya mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Napenda niwakaribishe kaka yangu Hassan Khamis katika ukumbi, karibu sana na yeyote.
Mimi kidogo nilikuwa nataka kuongezea tu, sina uhakika kama ndugu yangu Mohamed Ghassani yuko available, kwa sababu tunapojaribu kuwa na mijadala kama hii ni vyema tukapitishwa katika historia hasa ya lile suala lenyewe na pale tulipofikia, kwa sababu tukianza katikati, kuna wengine ndo kama hivyo kwamba hawajui chanzo cha serikali ya umoja wa kitaifa kimeanzaje, madhumuni yake yalikuwa ni nini, challenges na mafanikio ambayo yaliyokuwako, kwa sababu suala lolote ambalo kwamba litakuwa linaloanzishwa mara mwanzo huwa lina changamoto zake. Sasa kama tutampata mtu ambaye mtaalamu ambaye katika masuala ya kisiasa kama hivi ambaye anayafuatilia zaidi katika yetu sisi hapa kwa upande wa Zanzibar, naweza kusema kwa muda huu ambaye yuko hapa juu atakuwa ni Mohamed Ghassani. Sijui availability yake ikoje.
Nilikuwa nimeomba radhi kidogo na nikamwomba na bado naendelea kuomba radhi, lakini kwa sababu umenitaja nitasema machache ili tuseme kuanza kuchechemua mada. Jambo la mwanzo ni kwamba tukija katika usuli wa serikali ya umoja wa kitaifa wa Zanzibar, ni kwamba huu ni muundo wa serikali ambao unakusudia kupunguza hali ya uhasama katika visiwa vya Zanzibar ambako imeshuhudiwa tangu miaka na miaka, hata kabla ya mapinduzi na pengine ambayo ilipelekea mapinduzi yenyewe. Siasa Zanzibar ni siasa ambazo zinajenga ushindani ambao unakaribiana nusu bin nusu baina ya wafuasi wa vyama viwili vikubwa. Manake tofauti na katika mataifa mengine ambako wana vyama vingi vya kisiasa, Zanzibar kuna vyama viwili tu vya kisiasa na imekuwa hivyo muda mrefu sana. Wakati mwingine hata vikiwepo vingine vinakuwa vinaelemea aidha upande huo upande ule. Ni kama vile ilivyo Marekani nadhani, ambako Haji Jingo yuko, ambako kwa hakika hasa ni baina ya Republican na Democrats, ndivyo ilivyo kila siku, aidha atoke huku au atoke huku. Ndivyo ilivyo pia kwa Zanzibar miaka yote kwa hakika, hata kabla ya uhuru, kabla ya mapinduzi na baada ya mapinduzi na hata baada ya mapinduzi vyama vikapigwa marufuku, lakini viliporejeshwa mwaka 92 hali ile ile ikajirejea tena kwamba watu wamegawanyika takriban nusu bin nusu, ingawa hii pengine haitokani na utafiti wa moja kwa moja, manake watafiti wa pengine angalau tuseme watafiti wa vyama vya siasa watasema kwamba upande wao una wengi zaidi kuliko upande wa mwingine, lakini ukweli wa mambo ambao uko mbele ya macho yetu ni kwamba takriban kuna mgawanyiko ambao unaonyesha kwamba ile nchi au tuseme Wazanzibari hawajawahi kuamua kutawaliwa na mtu mmoja peke yake au chama kimoja peke yake. Wazanzibari miaka yote wameamua kwamba ili tutawale basi mshirikiane kututawala, ndio kama vile ujumbe ambao wanautoa. Kwa hivyo ili kukidhi matakwa hayo ya Wazanzibari ambayo yameonyeshwa kupitia chaguzi nyingi sana, kwa hivyo pakaonekana kwamba njia pekee ya kuweza kutawaliana vizuri Zanzibar ni kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Majaribio yakafanyika mara kadhaa huko nyuma, mara miafaka, mara nini, mara nini, lakini hatimaye mwaka 2009 walipokutana mwezi Novemba, alipokutana bwana aliyekuwa rais wakati huo Amani Karume na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha CUF marehemu Ali Mzee Sharif Hamadi, wakajenga msingi madhubuti kabisa wa kwenda mbele, na ndio maana mwaka 2010 wakafanya mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ambayo pamoja na mambo mengine yalianzisha muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa ambao unasema kwa unaagiza kwamba Zanzibar itakuwa ni nchi ambayo inaongozwa kwa muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa ambapo inatoa agizo kwamba wale ambao yule ambaye anapata ushindi wa rais basi anaweza anaongoza serikali, lakini haongozi peke yake, anaongoza na mwenzake ambaye kapata nafasi ya pili, ambaye kapata angalau asilimia 10 ya kura. Kwa maana hiyo kusema kwamba hapana serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo ile dhana ikawa ni hivyo, wakapiga kura ya maoni na fahari kwamba siku hizo nikiwa kijana mdogo kidogo, sio mdogo sana, lakini nikiwa kijana nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikushiriki sana katika kampeni, katika pilika pilika za kura ya maoni ya Zanzibar ya Julai 31, nimesahau kama 31 30, nimesahau, watarekebisha wenzangu hapa, ikafanyika na Wazanzibari karibu zaidi ya asilimia 60 waliopiga kura wakaamua kwamba tunataka serikali ya umoja wa kitaifa katika hapa nchi yetu ya Zanzibar, na hivyo ndivyo ikawa katika baada ya uchaguzi wa 2010 ikaundwa serikali baina ya vyama wakati huo CCM na CUF na ambao takriban pia ilikuwa na wajumbe nusu bin nusu takriban ilikuwa.
Si sana, sio nusu nusu kwa nusu, lakini angalau ilikuwa ni karibu wa wastani wa nusu bin nusu, kwa maana angalau nafasi za kwenye baraza la wawakilishi na kwenye nafasi za uwaziri. Na hii bila shaka itakuwa miongoni mwa comment au miongoni mwa ukosoaji ambao upo ni kwamba ugawaji wa madaraka tangu mwanzo ulishughulika zaidi katika kugawana nafasi na sio kugawana madaraka yenyewe, nguvu zenyewe. Maana pana tofauti baina ya nafasi position na power, nguvu ambayo mtu anayo katika mfumo wa utawala. Ala kuli hali, ikawa ni hivyo kwa mwaka 2010 mpaka 2015. Baada ya uchaguzi wa 2015 ambao tunajua kwamba ulifutwa uchaguzi wenyewe ambao watu wa chama cha CUF wakati huo waliamini kwamba kiongozi wao alishinda, Maalim Seif alishinda katika nafasi ya urais na walikuwa na matokeo mkononi ambao walikuwa wanaamini kwamba ni ushindi wao, ukafutwa kabisa kabisa. Uchaguzi wa marudio ulipoitishwa Machi 2016 CUF hawakurudi kwenye serikali, hakurudi serikali, hakurudi kwenye uchaguzi na kwa maana pia hakurudi serikalini. Kwa baina ya 2016 na 2020 hapakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba inavyosema, ingawa Shein aliyokuwa rais aliotangazwa kuwa rais aliunda au alialika watu wengi wachache kutoka katika vyama vingine vya upinzani, nadhani Tadea, nadhani na ADC nadhani na chama cha wakulima kama hivyo. Aliwaalika baadhi yao serikalini akawapa nafasi za uwaziri, ingawa kwa hakika wengi wanajua kwamba ilikuwa ni kinyume hasa cha katiba yenyewe ya Zanzibar inavyosema kuhusu huu muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini alifanya hivyo na ikawa hivyo. Aa, ndani ya kipindi hicho maharibiko mengi yakafanyika, au tuseme yale mengi ambayo yalipatikana baina ya mwaka 2010 2015, kwa maana ya ujenzi wa demokrasia, ujenzi wa taasisi za utawala yakarudishwa nyuma. Mambo mengi yakafanyika kuondoa sheria ambazo au tuseme mambo ambayo yalipatikana, kwa mfano kuhusu tume ya uchaguzi, muundo wake, wawe na makamishna wangapi kutoka vyama vya upinzani angalau, au wangapi wawe na nafasi na sifa gani, au kuhusu hiyo kura ya mapema ambayo ilisababisha mtafaruku mkubwa mpaka zaidi ya karibu watu asili ya watu 10 manake ACT wanasema ni watu 20 ambao waliuliwa, lakini tuseme kuwa kati na kati ndizo pengine zaidi ya watu 10 waliuliwa kisiwani Pemba na Unguja katika uchaguzi wa mwaka 2020 tarehe 27 Oktoba. Kwa hivyo wakapitisha sheria kama hiyo na mengine mengi ambayo yalikuwa yameshapatikana kule nyuma yakarudi yakaondolewa, na kwa hivyo ikawa hatua nyingi zimepigwa kurudi nyuma panapohusika serikali ya umoja wa kitaifa. Ala kuli hali, kwa sababu matakwa ya kikatiba ndivyo yanavyosema, na uchaguzi wa 2020 licha ya matatizo yake yote ambayo alikuwa nayo ukapelekea tena kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu upande wa ACT Wazalendo ulitangazwa kwamba umepata zaidi ya asilimia 10 ya kura na upande wa CCM ukapata nadhani asilimia 70 au zaidi ya kura. Kwa hivyo ulitangazwa hivyo. Kwa hivyo wakaunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ndio hii tunaendelea nayo hivi sasa. Sasa yepi yamejiri ndani ya miaka 2 ya serikali ya umoja wa kitaifa? Inaonekana kwamba kuna hali ya upande wa chama cha ACT Wazalendo, hasa upande wao zaidi, kuto kuona maendeleo yakipigwa kuelekea utulizanishaji wa taasisi, utulizanishaji wa mifumo na ujenzi wa imani ambayo itafanya yale ambayo yalitokezea 2020 yasijirejee. Inaonekana kuna hali kama hiyo. Tukio la mwisho kabisa ni ile ambayo limetokezea wiki iliyopita la tuseme wiki mbili zilizopita la Rais Mwinyi kumteua Bwana Thabit Idarous Faina ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi kuelekea uchaguzi wa 2020, ndiye ambaye kasimamia uchaguzi wa 2020, ndiye ambaye anahusika na uchaguzi kama ulivyokuwa vile, akamrejesha katika nafasi yake ile ile. Na hapa ACT akaona kwamba sasa kisu kimefuka mfupa, maanake kuna mengi ambayo yametokezea huko nyuma, lakini hili limefanya kisu kifike mfupa, na kwa hivyo tukaona response au tukaona majibu yao yakawa ni makali kuliko ilivyokuwa huko nyuma kabla tuseme, na wameitisha kikao cha kamati maalum ya Zanzibar na kikao hicho kimekuja na azimio kwamba warudishe suala zima sasa la mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa wananchi, kwa maana wanachama wao waulize kama ambavyo wanavyosema waliwauliza tunapoingia kwamba je, ni vipi hali ni hii tulionayo mbele yetu hivi sasa, tuendelee kubakia au tutoke? Nadhani ndo tunavyodhani kwamba ndo suala ambalo litakuwa hilo, au pengine angalau kwenda kusikiliza wanasemaje wanachama wao kuhusu mwelekeo na uhai wa serikali ya umoja wa kitaifa. Hiyo ndio hali halisi ambayo ipo hivi sasa, na huo ndio muhtasari angalau tuseme wa kile ambacho tumetokea mpaka tulipofika Hapa tulipo. Naomba nirudishe mic kwenu nyote, Bwana Toya, Bwana Haji na Sheikh Hassan kwa ajili ya kuendeleza. Mimi kidogo naomba nipate riski hapa.
Asante sana ndugu yangu Muhammad kwa muhtasari huo. Sheikh Abdul, karibu.
Asante, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu maalim.
Asante, shukran jazila. Asante sana Sheikh Hassan na ndugu zangu wote waliokuwemo. Nimemsikia Sheikh Muhammad, nadhani sasa hivi anapiga mseto kidogo baada ya kazi ya kutwa. Mimi ndo kwanza nimeingia, nilikuwa katika mtandao mwingine, lakini nitakuwa na machache tu kuhusiana na seriousness ya serikali inayoitwa ya Mapinduzi Zanzibar kuhusiana na masala haya, na tumetoka mbali sana kuhusiana na masuala ya miwafaka na maridhiano, lakini tukitaka tusitake, lazima tukubali reality kwamba haya maridhiano, huyo anayeridhia ni only one side, ni upande mmoja tu ule siku zote ambao umekuwa ni victim, umejikubalisha kuridhia, umejikubalisha kuonesha uungwana, umejikubalisha kuonesha insafu na ihsani ya Kizanzibari mara zote kuanzia toka marehemu yuko hai, na tuseme historia ndefu kuanzia 92 huko mpaka uchaguzi za mwanzo mpaka kufikia hii sasa. Tunapokuwa wakati mwingine tunajadili hizi room zinasaidia sana, labda kutoa taaluma kwa wale ambao pengine wengi walikuwa hawafahamu katika huo mrengo wa pili ambao hawatuelewi nini malengo, wanafikiria tu kwamba labda hawa watu wanabwabwaja bwabwaja, ni watu ambao hawapendi maendeleo. Sijui kuna kauli ambazo kwa kweli za kuvunja vunja moyo na kukoseana heshima, kauli kama zile za zamani zilizokuwa zikiimbwa, sijui mtoto wa nyoka ni nyoka, sijui mtoto wa nani ni na toba, mtoto wa nyoka hawezi kuwa mbuzi, atakuwa ni yule yule nyoka. Lakini tunachosema lazima kuweko na mikakati mengineyo kabisa kuhusu watu hao. Joto ambalo wao walijaribu kulipoza baada ya kufanya waliyofanya uchaguzi uliopita, na mzee wetu pamoja na chama kizima cha CUF kikafanyiwa vitimbi vingi na vingine vilihusisha viongozi wakuu katika kuvuruga, mpaka watu wakasema shusha tanga, pandisha tanga, safari iendelee, na Mwenyezi Mungu atawalinda hawa ambao wamelichukua dau hili la kuifikisha Zanzibar pahali pa salama, kwa sababu Allah siku zote Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwokozi na ndiye mwenye power. Kwa hivyo vitimbi vya watu ambao wamekuwa siku zote wao si wa kweli. Hii ni kwa mfano tukichukulia mambo mengi katika sisi wengi majority ni Waislamu na Uislamu una tarehe kubwa ya watu kufanyiwa persecution na kudhalilishwa. Bwana Mtume mwenye saa sallam akatimuliwa nje ya Maka, akaenda akatafuta refuge katika mji wa Madina na ikawa established dola ya Kiislamu. Sisi tunachozungumza kwamba Zanzibar imekuwa ni kama mtoto yatima ambaye ametupwa tu hivi njiani, ambaye kila mmoja anampita na kumignore kwamba hatizamwi amekula nini au amevaa nini au analala wapi. Hii ndio Zanzibar, na haya yanayofanywa mimi halinisikitishi sana kuona labda ndugu zetu labda wa upande wa pili kuwa wanashangilia upande ule ambao unakandamiza, lakini linalonisikitisha na kunitia huzuni na siku zote hata ninapomuomba Mwenyezi Mungu, wakati mwingine tunaambiwa tusiwaapize watu, lakini kuna watu huwa wanajiapiza wenyewe. Nilikuwa nimeshuhudia na nyote mmeshuhudia Bunge la Katiba lilivyoendeshwa wakati watu walitoka mishipa na kuisaliti Zanzibar, wakati ilikuwa ni fursa kubwa ya kuipatia Zanzibar, kuifungulia milango ya kheri na kuipa zaidi Zanzibar fursa kubwa za kuleta maendeleo kwa ajili ya watu wake na vizazi vyake na vijukuu na vitukuu vijavyo. Sisi tumekwisha, umri wetu sisi umeshasogea 61 sijui sasa hivi na wengine washanipita, pengine kuna wadogo zangu, lakini si watu wanachopigania na sisi tunaoishi nje, kitu gani tunahitaji Zanzibar? Tunahitaji kuona watu wetu, jamaa zetu, ndugu zetu, Waislamu wenzetu wanaishi katika wema, katika neema na mapenzi. Lakini leo kukitokezea kwa mfano watu, mtu anatumika tu kwa maslahi machache ya kidunia Mmezungumza hapo kuhusiana na, mmemsikia Sheikh Mohamed wakati mimi nilipoingia ilikuwa labda yuko mwisho mwisho, akiusema wakati wa Dr. Shein ilipoundwa ile serikali, akachukuliwa yule babu yule Said Sudi sijui na mwingine la Tadea Juma na nini na Hamadi Rashid wakapewa waziri, akasema serikali ya umoja wa kitaifa imeshaundwa, lakini nafsi yake huku ikimsuta kabisa. Na tuliona namna gani Mheshimiwa Othman ambaye kwa umaarufu mnamwita Omo, namna gani alivyozomewa katika bunge la katiba, na wengine walifikia haja hata kutaka kumweteka laiti kama singekuwa ni askari wa bunge na vile kuweza kumpa protection, basi wangeweza hata kumpiga. Na si yeye tu, walifanyiwa visa wengi, kina Salma Saidi, kina Maalim Adili yule ambaye aliwakilisha chama cha wasioona, hata yeye wakamwambia wewe ndo maana huoni we, lakini na yeye akawapa jawabu nzuri kuambia afadhali mie sioni kipofu wa macho kuliko nyie vipofu, vipofu wa nyoyo, na hili liliwakasirisha sana. Kwa hivyo ndugu zangu, haya masala siku zote yanatutia uchungu, yametuzeesha nyoyo kabisa, siku zote kuona machungu yako one side na hawa watu si wa kweli. Nakumbuka mwaka 2003 Maalim Seif Sharifu, Allah arhamhu, Mwenyezi Mungu amjalie amghufirilie madhambi yake na ampe Firdausi al-A'la kwa kwa mchango wake mkubwa wa kuipigania Zanzibar. Alipokuja baada ya kutoka United States, na siku zile CCM walikuwa na yule Mangula. Kwa hivyo Maalim alifanya mkutano kama nakumbuka uzuri, Sheikh Hassan, ikiwa nimekosea utanisawazisha, katika hall la Holborn. Nilitoka Northampton wakati ule tukaja na nikamuuliza suala la kuhusiana na hawa namna gani policy maker anavyowaita wenyewe. Kwa hivyo imekuwa sisi kama tunakaangwa, lakini sisi tunasema hasbunallah wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu siku zote kama watu wana vitimbi, Allah vake ni bora zaidi na venye kushinda. Kwa hiyo kwa hayo machache, mimi napenda tu kwamba tusivunjike moyo, tuzidishe dua kumwomba Mwenyezi Mungu azisuluhishe nafsi za waovu hawa. Mimi nawaita waovu completely, hiyo ndio title yao. Hakuna lugha nyingine yote unaweza kuwapamba wale. Msishughulike kila Ijumaa ukaona mtu yuko na kanzu nzuri na kapewa kibla nazungumza, au mkawakuta siku zaidi wamependeza kabisa na makanzu na makofia na nini, lakini nifaq na ule uzandik, maanake kuna sifa kubwa zaidi ya unafiki, imezidiwa unafiki, umezidiwa na mtu anaitwa mzandik, yani zindiq. Hizi ndio sifa zao na si wa kweli hata siku moja. Ndio maana wanafanya vitimbi vya kuprovoke na kuhisi watawatoa Zanzibari katika dira yao na kuwaelekeza kule ambako wao wanawataka. Walifurahia sana 2015 watu kuboycott, wakaendesha wenyewe wanavyotaka. Hata leo kasikilizana yule mmoja sijui katika watu ambao wasiojifahamu na umri ushamsogelea, unachungulia kaburini, bado yeye yuko katika zile zile siasa za chuki na za kupandikiza matabaka na kadhalika. Kwa hivyo kwa haya machache, Sheikh Hassan, nakushukuru sana inshallah, na nakutakieni kheri nyote wasikilizaji na ndugu zangu nyote, barakallahu fikum.
Je, min ghairi ya kuomba dua ambayo kwamba ni moja katika silaha kubwa kabisa ambayo tunaiamini, kuna mapendekezo au maoni gani zaidi kwa upande wako wewe ili kuona kwamba Wazanzibari wanasimama kuwa kitu kimoja ili kuweza kuisimamia serikali yao kwenda vile ambavyo inavyotakiwa iwe? Na hii it doesn't matter kama nilivyosema, whether itakuwa wao ni Chadema, CUF, CCM, ACT. Nini unahisi kifanyike?
Asante Sheikh Hassan, suala hilo zito sana, mimi kulijibu zito, maanake ni swala ambalo kwa kweli lina, unajua Zanzibar imejigawa katika nini, maana ukisema kuna CUF, mimi sijamuona CUF sasa hivi aliyebaki au Chadema labda watakuwa ni wachache sana, lakini sisi tuna wajibu wa kutoa elimu kwa kila mmoja bila kujali itikadi yake ya kisiasa au dini yake au rangi yake. Kama ni chama au wanachama wa ACT, siku zote tusikubali kuyumbishwa au kurudi nyuma na vitimbakwiri ambao hawajifahamu, hawajijui, hawajitambui, wako wako tu. Kwa hivyo sisi wajibu wetu ni kwamba lengo letu kubwa ni kuitafuta Zanzibar katika uhalisia wake Na kuipatia hadhi yake kimataifa, kitaifa na kimataifa, na inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hilo litatimia tu, atake mtu au asitake mtu, kwa uwezo wa Allah. Tuko hai, tumekufa, lakini inshallah taala hilo litakuwa. Kwa hiyo mie siwezi kujibu sana hilo in detail, lakini tuendelee labda kufanya kampeni zetu na kuweza kuwa approach watu katika njia ambazo tunazihisi ni bora katika kuwanini, kwa sababu Zanzibar imetoka mbali. Watu wengi zamani, hususan mfano kaskazini, toka mwaka 2000 tumeiteka eh? Na kusini huko vile vile kumebadilika sana katika chaguzi zilizopita. Kwa hivyo hilo ni suala ambalo ni kazi ya pamoja as a teamwork, si kazi ya mtu mmoja au si kazi ya uongozi tu labda wa ACT. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, Sheikh Hassan.
Shukran Maalim Abduli kwa mchango wako na maoni yako. Kama tunavyojua serikali ya umoja wa kitaifa si suala la kivyama kwamba chama kikipenda kiingie au kisipopenda kisiingie. Kutokana na marekebisho ya katiba ambayo yaliyofanyika mwaka ule, nafikiria kama sikosei, kwa sababu mimi si mtu sana wa mambo ya siasa, huwa niko juu juu tu. Marekebisho ya katiba ya Zanzibar ya 2010 yalikuwa yanaitaka nafikiria kuwe na muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa kama sikosei. Ibara ya 9 kifungu kidogo cha 3 inasema muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakuwa ni wa umoja wa kitaifa. Sasa ibara inayofuata inaendelea kutaja na malengo na maamuru muhimu katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ya nini na nini kifanyike. Sasa si matakwa tu ya kivyama kwamba tunaingia au hatuingii. Sheikh Hamis, karibu bwana.
Haya, mimi nataka nichangie kidogo tu katika hili swala ambalo limezungumzwa sasa hivi. Sheikh Mohamed katoa introduction nzuri mashallah, kaianzia history pale ilipoanza mpaka sasa hivi ilipofika, na kubwa zaidi watu kilichokuja kuwashitua ni hichi kilichotokezea juzi cha huyu mkurugenzi alochaguliwa au kati wa mambo ya uchaguzi. Sasa mimi nataka nirudi nyuma kidogo. Nini kinatokezea Zanzibar sasa hivi? Nafikiria hapa ndo kitu ambacho kikubwa tujiulize kuliko kujiuliza kwenye hii serikali yenyewe. Um, katika introduction ya siasa nafikiria mtu alikuwa haijui Zanzibar, Zanzibar imegawika mapande mawili makubwa. Kuna wale Wazanzibari ambao wanataka Zanzibar yao na kuna wale Wazanzibari ambao wanachumia matumbo yao. Sasa kuiweka sawa hii niko hivi: kuna CCM Zanzibar ambao most likely 99% wa CCM ni watu wa kutumia matumbo yao, na kuna wale ambao wanaipigania Zanzibar haswa, na 99% hawa wanajikuta wako katika opposition, aidha wakitaka au wasitake. Sasa nini kimetokezea Zanzibar baada ya uchaguzi wa huu wa 2020? Zanzibar iligawika vipande vinne, vipande viwili kwa kila grupu moja ambao tumeliintroduce sasa hivi. Katika wale ambao wanaipigania Zanzibar ambao wengi wako wapinzani, ambao ndo sisi tu ambao tunajihisi wapinzani, aidha ukitaka au usitake, utakuwa kwenye chama au utakuwa nje ya chama chochote cha, lakini kwa vile lengo lako ni kuipigania Zanzibar, tuligawika makundi mawili. Kundi la mwanzo lililosapoti kwamba twende kwenye GNU na kundi la pili tulio oppose kwamba tusende kwenye GNU mpaka tujue hatima ya hawa ndugu zetu walofanyiwa madhila. Alhamdulillahi, ACT Wazalendo walifanya kazi kubwa sana ya kuwaconvince hawa waliokuwepo nje waliokuwa wamekasirika sana, na mimi nilikuwemo mmoja wapo, kwamba jamani, twendeni tukajue 2025 kitakuwaje. Sawa, tutoke katika makundi haya turudi katika kumbe la wale watu wachumia tumbo. Katika wachumia tumbo kumegawika lile kundi ambalo lilikuwemo katika serikali na wale kundi la wahafidhina. Sasa nini Mwinyi anachokifanya sasa hivi? Mwinyi amepiga hesabu zake, ameona hatoweza kushinda Zanzibar mpaka apate sapoti ya wahafidhina. Ndiyo maana kila saa anafanya haya mabadiliko, anatoa mkurugenzi huyu, anaweka mkurugenzi huyu, anatia mkurugenzi huyu, anatia katibu huyu.
Ukitizama 50% ya watu aliowachagua sasa hivi mrengo wao ni wahafidhina. Maana yake ni nini? Maana yake sasa hivi na yeye anarudi back to the base, kwamba ile CCM ambayo iligawika makundi mawili, kundi ambalo lilisapoti kuingia katika GNU, kundi walioachwa nje waliokuwa walafi wale wiziwizi, wote anataka kuwachanganya, kumobilize nguvu ya 2025. Sasa tatizo liko wapi sasa hivi? Tatizo lililokuwepo kwa sisi tuliokuwepo nje, yani sisi wapinzani, je, na sisi tutaweza kujimobilize tena kwenda katika uchaguzi kama tunavyokwenda mara zote? Hii ni task ambayo ACT wanayo, hii ni task ambayo kila mpigania huru wa Zanzibar anayo. Kinachofanyika sasa hivi Zanzibar ni maandalizi ya uchaguzi wa 2025 kwa kila base. ACT wametoka wamekuja mtaani, wamekuja ku clarify kwa wananchi nini tufanye, wamerudi back to the base wapate washabiki wao. CCM inaanza kuwarudisha wale wahafidhina kama kina Kheri sasa hivi naona nao wamekuwa wasemaji wa serikali sasa hivi wamekuja na misimamo kwenye serikalini, watu ambao serikali iliwatupa nje wakawatangazia kama hawa ni wezi, sasa hivi nao wanarudi katika chama chao. Kwa hivyo hii inayoendelea sasa hivi ni kwamba ni maandalizi ya 2025. Sasa mimi ushauri wangu ni huu, sawa eh? Chama cha ACT Wazalendo kilipokimbilia kuingia katika GNU kilikosea. Hii ni ukweli, ni black and white, na kilikosea kwa sababu hakikutizama ile hatma ya ile base ambao wanaoiacha nyuma yao. Hawakutizama litapotokezea la kutokezea watarudi kwa nani. Hawakutizama kwamba ile division walio create pale walipoingia katika GNU itamfaidisha nani, kusema kweli. Na sasa hivi ndio kitu ambacho kikubwa kinachotokezea kwamba wanajitahidi sana kurudi kwenye base, kwenye watu wote, tuunganike, tujue, tutoe msimamo mmoja ili tukwenda kwenye uchaguzi wa 2025 tuwe na msimamo mmoja. Na CCM wanachofanya wanawakumbatia wale majangili, wanawakumbatia wale waovu, wanawakumbatia ili mradi na wao wajikreatie chama ambacho kiwe united kiende katika uchaguzi wa 2025. Sasa ushauri wangu mimi ni huu, tukae chini, tupange, tuulizane, je, hichi tunachokifanya kinatusaidia? Mimi nafikiria chama kitakaa chini ACT Wazalendo hakina haja kuwemo katika GNU. Let's stay back. Kwani tu uchaguzi tulioshinda wa 2020 kama zingepigwa kura za halali tungeshinda na tuko hatumo katika serikali, sio? Anyway, huo ndo mchango wangu. Nitakaa nitakusikilizeni inshallah. Mimi na drive sasa hivi inshallah.
Sheikh Khamis, shukran kwa mchango wako, lakini kidogo nilikuwa nina marekebisho ya yale ambayo kwamba umeyazungumza ni sahihi kwa mujibu wa muono wako, vile ambavyo umesema kwamba ACT Wazalendo ilifanya makosa kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa hii iliyoundwa hivi sasa. Na kama nilivyosema mapema, ilikuwa sidhani kwamba ilikuwa ni takwa binafsi, lakini ilikuwa ni takwa la kikatiba. Lakini min ghairi ya hayo haikuwa ni maamuzi ya viongozi pekee ya kusema kwamba wanakwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kama walivyosema kwamba waliamua kuenda kwenye bezi zao hivi sasa hivi kwenda kusikiliza nini kinachoendelea, kama ilivyokuwa sasa hivi wameamua kwamba wanashuka chini kwa wanachama wao, na ndivyo hivyo hivyo awali, kabla hawakuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Nakumbuka kwamba wakati ule marehemu Maalim Seif pamoja na timu yake waliingia jimbo hadi jimbo kuwauliza wanachama wao kwamba je, waingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ama wasusie, na ndipo waliporudi baada ya kufanya consultation na wanachama wao, waliwaambia kwamba ni vyema kukuwamo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa ili wapambane wao wakiwa ndani na wanachama wao watawasaidia wakiwa wanapambana nje. Sasa hiyo ndiyo ilivyokuwa ambavyo ACT walivyoamua kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Haikuwa ni matakwa ya viongozi tu pekee. Um, Bwana Hassan Somo Macho.
Shehe wangu na mimi umeniaddress baadaye, itabidi nipe muda na mimi nijibu, eh. Umeniaddress mawazo yangu.
Ewala.
Shukrani.
Haya, shukran jazakum. Lakini kabla basi kama kabla sijampisha Sheikh Abdul na Macho, bora nikupe nafasi hiyo, bora Uje kutoa ufafanuzi zaidi, kwa sababu wanasema raha ya dafu kunywa maji mumo kwa mumo kuliko kuyatia kwenye glasi unayapoza. Haya, leti Sheikh Hamis.
Shukran eh. Asante sana, umetoa ufafanuzi mzuri kabisa. Labda nitakuwa mimi nimefahamu sivyo, lakini kuna kitu kimoja ulichokisema wewe lilikuwa ni takwa la kisheria, takwa la katiba. Je, swala langu liko hapa, ulipofanywa huu uchaguzi ulienda kikatiba, ulienda kisheria? Je, yaliyotokezea unyanyasaji, uuaji, mateso, madhila, unyanyasaji, utekwaji yalikuwa kisheria, ilikuwa kikatiba? Mimi ninavyofahamu kwa akili yangu hii ndogo, tulipoingia katika uchaguzi mpaka siku 25 za baada ya uchaguzi, Zanzibar tulikuwa hatuna katiba, ilikuwa ni gangster movement. Anatekwa mtu, anateswa mtu, anabakwa mtu. Samahani, nitatumia maneno magumu, lakini hichi ni kitu ambacho kilitokezea Zanzibar, na sisi wengine when it's come to Zanzibar, ukizungumza ina touch to our bottom of our heart, hatuwezi hata kustahamili. Siku 25 tulikuwa sisi tulikopo nje, tulikuwa hatulali, simu zikipigwa hazendi, WhatsApp haendi, hatukuwa na katiba, hatukuwa na sheria kipindi kile. Narudia tena, ACT Wazalendo kujump in katika GNU ilikuwa sio faida ya wapinzani, ilikuwa ni most likely ni faida ya CCM, na hichi kinachoendelea sasa hivi, we paying the price slowly, we paying the price. Shukran sana eh.
Asante Sheikh Hamisi. Haya, sasa nitampa nafasi hiyo Bwana Hassan. So, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaikum.
Nataka nikupozie wewe, nataka ili suala nilipozi kwako kabla hata sijakupa nafasi ya kutoa maoni yako. Je, ACT kuingia serikali ya umoja wa kitaifa imefanya makosa?
Na nitalijibu kwa kifupi kwamba hawakufanya makosa, yaani hiyo ni kwa kifupi, alafu labda nita explain kwamba
Haya, lete maoni yako tukusikie.
mimi kwanza ninaanza na Wazanzibari wenyewe. Nimesikiliza muda mrefu na nimeshasikia mara nyingi katika room nyingi za Wazanzibari na baadhi ya Wazanzibari marafiki zangu ambao huwa tunachati na kubadilishana mawazo kupitia WhatsApp. Um, ninaloliona ni kwamba Wazanzibari hawajaelewa wao wenyewe, hawajaelewa kwamba katika peace process, katika process za kutafuta amani na utulivu bila machafuko, wakati mwingine inabidi umuelewe mtawala. Hiyo nambari moja. Jambo la pili, mimi najaribu kukumbuka wazo la kupata hiyo GNU lilitokea kwa Karume kama wote watakuwa na kumbukumbu nzuri, na lilipotokea kwa Karume, katiba ya GNU sio kwamba haikusomwa na watu wote, yaani waliokubali kuingia kwenye GNU wakati huo, sio kwamba hawakuisoma na mapungufu hawakuyajua, isipokuwa walilenga chini ya marehemu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, Allahumma ighfir warhamhu waskanahu, alipoona kwamba kuna sababu ya kutokuwepo na umwagaji damu unaoweza kuendelea. Nafikiri tutakumbuka wote ilikuwa baada ya mwaka 2001, na si kwamba hakuona hata wakati wanaendelea na mijadala ambao ndio hawa ambao sasa hivi baada ya kubanwa kabisa na CUF kunyimwa, kuondolewa katika mfumo wa kisheria, waliokuwa CUF ndio hao waliohama na ni hao hao ambao walishiriki katika kuijenga GNU baada ya vurugu za 2001. Nadhani wote tutakuwa na kumbukumbu hiyo. Kwa hivyo hata mwaka 2000, tunasema wakati wa ndugu yetu Dr. Shein, kipindi cha pili ambacho kilisababisha sintofahamu ya kutokana na matokeo kufutwa, kiasi kwamba sasa katiba ile ikavunjwa, katiba ile ikavunjwa, kwa maana ile GNU ikawa haikutekelezeka mpaka baadaye, baada ya kuingia sasa nafikiri watu wa ADC kama sikosei, baada ya kuingizwa pale ikawa tayari tumekava, lakini sikumbuki kama alipatikana makamu wa kwanza wa rais, sikumbuki kama mtanikumbusha, naweza kuwa nimechanganya. Baada ya hapo ndipo umekuja uchaguzi huu ambao wengi wao wanaulalamikia na kuona kwamba haukuwa na fair, lakini mwisho wa siku ilionekana sasa tunafanyaje? Tunafahamu ile GNU ikoje, tunafahamu mamlaka ya rais, tunafahamu mamlaka ya makamu wa pili wa rais, na tunafahamu kwamba aliye na wabunge wengi ni tunasema baraza la wawakilishi, nini wanaitwa nao ni wabunge nafikiri, wajumbe wa baraza la wawakilishi wengi atatoa makamu wa pili wa rais.
Kwa hivyo ACT waliingia wakijua kwamba hili ndivyo lilivyo kikatiba iliyopo current, hata kama lina mapungufu. Ili kuondoa hii sintofahamu, majadiliano yataendelea chini kwa chini hadi kufika labda uchaguzi mwingine, pangine tutakuwa tumefikia mahala pa kwenda kwenye uchaguzi ambao wataamini ni wa uhuru na haki, instead of kurudisha yale machafuko ambayo yalijitokeza hapo nyuma. Sasa katiba imetekelezwa by number na aliyepo madarakani aliitekeleza kwa sababu aliyekuwa na nafasi ya kushiriki alikuwa ni ACT ambaye alikuwa na kura nyingi nafikiri kuliko vyama vingine. Sasa wameingia tayari, si kwa bahati mbaya wala si kwa makosa, hapana. Mi nafikiri waliingia kwa maana ya kutengeneza mazingira ya kwenda kujenga. Kuna mambo mawili hapo, kwanza kujijenga wao kuweza kuimarisha msuli wao katika siasa za Zanzibar, kwa sababu ndio waliomreplace CUF ambaye alikuwa na nguvu. Alafu pili, waliingia wakiwa wanaamini kwamba sasa itakuwa ni rahisi wakiwa ndani ya serikali kufanya majadiliano, na sidhani kwamba hili swala la kumteua huyo dada kuwa mwenyekiti wa tume.
Mi nafikiria ni kaka, bora tumuite.
Ah, na mimi sasa sifikiri, mimi binafsi sifikiri kwamba yule mama aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume.
Mimi bora tumuite baba, bora tumuite baba, mama mwanamme bwana,
Ni mwanamme bwana, ni mwanamme, ni mwanamme, ni mwanamme.
Samahani, ni mwanaume ndio, nilisahau umama na huyu mwanaume aliyeteuliwa kuwa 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 mwenyekiti wa tume wa sasa, kwa mamlaka ya kikatiba na sheria za Zanzibar aliyonayo rais, maana yake hawa ACT wanayajua hayo mamlaka.
bwana Faina, bwana. Mm-hmm.
Sasa hajavunja sheria katika kile alichokifanya kufanya uteuzi huo, na hajaamuliwa afanye uteuzi wa aina gani. Sijui naeleweka vizuri, Sheikh Hassan. Kwa hiyo kama
Eh, labda, mimi labda nakuelewa, labda nikuongezee tu ili unielimishe mimi pamoja na wengine kwamba ukiondoa matakwa ya kisheria, maridhiano ni imani. Maridhiano si maneno, bali ni vitendo. Maridhiano ni haki. Dhana ya maridhiano haipo katika hotuba tu wala uteuzi. Mataifa yaliyopitia nyakati ngumu kabisa duniani katika historia zao yaliweka tume za haki. Hapo ndipo tunaanza kupata ukweli wa maridhiano. Mataifa kama Afrika Kusini, Kenya, Sierra Leone, Rwanda, Liberia kadhalika ziliunda tume za kweli, haki na maridhiano. Msingi wa maridhiano upo katika kutafuta ukweli, haki, amani na kutetea marekebisho ya kisiasa, kisheria na kijamii, lakini hayajaonekana yakifanyika katika miaka 2 au haijaonekana toka uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa yenyewe toka hapo awali. Sijui hili nalo unalizungumzia vipi? Muda gani ambao unahitajika kwamba mambo kama haya pia yaonekanike ili kuonekanika sasa, watu watakuwa na imani na maridhiano yaliyokuwako, sio kwa kupitia hotuba tu na teuzi. Tunataka tuone action. Hili bwana Macho unalisemeaje?
Shekhe wangu nafahamu, shekhe wangu nafahamu kwamba watu wanataka kuona nia, lakini mimi nachokifahamu mifumo ya kiutawala ambayo tukianzia hata wakati wa tawala hizo za kifalme, aliyepo madarakani huwa si rahisi. Watakuwepo, lakini watakuwa wachache katika historia ya dunia kuridhia kutoka madarakani na.
Kwa hiyo hapo natakuja kwamba kidogo patakuwa na changamoto ya wananchi wenyewe, ile iliyokuwako ndo sasa hivi inayotawala kwamba ah, ah, jamani, kiongozi mkuu wa nchi ana sugarcoat maneno tu.
Sheikh Hassan, Sheikh Hassan, Sheikh Hassan, tuna tunatoka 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 kwenye mjadala jamani, tunatoka kwenye mjadala.
Ngoja Sheikh Abdallah niachie kidogo. Sheikh Hamisi, tunarejea tu, tuko kwenye mjadala. Ina maana kwamba vile wananchi walio wengi wanaamini kwamba kiongozi mkuu wa nchi huwa ana maneno mazuri, lakini hawaoni utekelezaji wake. Sasa mfano kama hivyo ulivyozungumza kwamba yes, rais kwa mujibu wa katiba na sheria anayo haki ya kumchagua mtu yoyote ambaye kwamba tunahisi kwamba anafaa kuongoza hiyo taasisi, lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, mtu huyu huyu katika hao hao washirika wa serikali ya umoja wa kitaifa Walishawahi kumlalamikia yeye na wenziwe kama yeye kwa kuvuruga ile amani iliyokuwako. Sasa kumrejesha mtu kama huyu tena, imani itakuwako? Na ndiyo maana nikaulizia mapema kwamba maridhiano ni imani na siyo maneno.
Mi naomba kuchangia Sheikh Hassan hapo kabla hajarudisha nani somo yako bwana Macho.
Haya, asante asante.
Huku kwenye chat room huku kuna hoja ambayo inazungumzwa na ambayo nadhani kwamba anaizungumza pia bwana Macho hapa kwa njia nyingine, hoja ambayo anaizungumzia ile Furaha Jema hapa anauliza hivi: kwa kuwa GNU ni takwa au tuseme mimi nasema matakwa ya kikatiba, ikitokea mtu akapindua serikali iliyopo wakati anaunda serikali yake, utaingia kisa tu ni matakwa ya kikatiba? Halafu swala la kwamba je, uchaguzi wa Zanzibar 2020 ulikidhi matakwa ya kikatiba? Yale siyo mapinduzi ya mamlaka ya wananchi? Nadhani huyu ndio msingi ambao unazua sasa, manake hoja yako nani Sheikh Hassan unapomjibu somo yako Sheikh Hassan hapa, upande mmoja ulikuwa imemjibu Bwana Abduli kwenye kutumia katiba kwamba yale alikuwa ni matakwa ya katiba, kwa hivyo watu wameingia katika serikali kwa sababu ya katiba inaruhusu kitu hicho. Upande mwingine, kwa somo yako hapa nakuja suala kwamba vipi kuhusu imani na dhamira. Hasa nadhani hapa ndo penye utata ambao tunatakiwa sote hapa tujaribu kutafutia majibu yake kwa pamoja hapa, kwa sababu ndipo hasa penye mkwamo ninavyodhani mimi. Mkwamo upi? Kwamba upande mmoja kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar ni matakwa ya katiba, kwa hakika ni maagizo ya katiba, sio tu kwamba katiba inataka, lakini ni katiba inaamuru kwamba iundwe serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba haitoi mwanya katiba. Kwa hakika kweli, si mimi si msomaji wa katiba, sema si mwanasheria, lakini kwa kiwango ambacho naifahamu ileta spirit, kwa sababu kuna kitu inaitwa law and spirit of the law. Kama ni katiba na ile moyo wa katiba, na katika hali hii pia ni maridhiano kama suala la kisiasa na ule moyo wa maridhiano kama suala la, kama dhamira ya kisiasa. Kwa hivyo matakwa ya katiba kwa maana ya masharti hasa ya katiba, katiba inaagiza kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo ndivyo katiba inavyozungumza. Huo ni upande mmoja wa shilingi. Upande mwingine wa shilingi kuna dhamira ya kisiasa. Hii ndio ambayo imebebwa na kitu maridhiano. Maridhiano yenyewe hayazungumzwi kwenye katiba, lakini ile spirit ya maridhiano inakuta katika katiba kwa sababu kuna dhamira ya kisiasa. Hasa inavyoonekana au ilivyo ni kwamba katika kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2020, licha ya kwamba yalikuwa ni matakwa ya katiba, ni maagizo ya katiba, lakini hiki ni kitu ambacho hatuwezi kuhoji sana juu yake, kwa sababu tukihoji sana juu yake au tukijenga hoja juu yake, kuna swala kina linaulizwa hapo kwamba je, hicho ambacho kiliwafanya museme kwamba mnafuata matakwa ya kikatiba, je, chenyewe kilikuwa cha kikatiba? Tunaulizwa hivi swala la kuja hapo kwamba je, uchaguzi wenyewe ulipita ulifuata masharti ya katiba yenyewe? Je, matokeo yenyewe yalivyotangazwa, yalivyokusanywa na kadha wa kadha, kila kipengele kuelekea hapo mwisho kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kilifuatwa kama kilivyo? Wengi wetu tutakuwa na majibu kwamba hapana, haifuatwa kama kilivyo. Kwa hiyo haikufuatwa kama kilivyo, hashuo la kujifanya kwamba mwasema kwamba mwaingia kwenye serikali kwa sababu mnafuata katiba, mmelitoa wapi? Ndio linapokuja swala la upande wa pili sasa. Hapa jibu liko upande wa pili sasa. Hashuo hili limetokana na dhamira ya kisiasa. Hasa ehe, dhamira ya kisiasa. Nyinyi mna uthubutu gani wa kuhukumu dhamira ya kisiasa ya wenzenu kwamba wana dhamira kama mlionayo nyinyi? Mimi kwanza nitangaze maslahi yangu. Mimi naunga mkono kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa iwe iwavyo. Kwa hakika ni katika watu ambao tunaamini Zanzibar ina ulazima wa kuongozwa katika mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, na kama nilivyotangaza kwenye kwamba niliwahi kuwa sehemu ya watu ambao walipigania iwepo serikali ya umoja wa kitaifa nikiwepo ndani ya Zanzibar. Ni fahari kwangu mimi kuona kwamba ipo na inadumu kuwepo, lakini kitu ambacho hakijafanyiwa kazi mpaka hivi sasa tangu mwaka 2010 serikali hii inatamkwa iwepo katika katiba, mpaka leo mwaka 2022, miaka 12 baadaye, kitu ambacho hakijafanyiwa kazi na ambacho lazima kifanyiwe kazi ni dhamira ya kisiasa, ni spirit of the muafaka, spirit of the maridhiano, dhamira ya kisiasa ya umoja wa kitaifa, dhamira ya kisiasa ya maridhiano. Hiki ni kitu ambacho hakijafanyiwa kazi.
Kwa kusema ukweli, na kwa sababu hakuto kufanywa kwa kazi kitu hiki, ndio maana haya ambayo yanazuka hivi sasa, na tuseme ukweli kwamba hili tukio la juzi la kuteuliwa tena kwa ndugu yetu Thabit kuwa kamishna wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi, hili ni moja tu kati ya msururu wa matukio ndani ya kipindi cha miaka miwili miwili hii hii ambayo yanaonyesha kwamba upande huu wa pili ambao tunauzungumzia wa dhamira ya kisiasa, the spirit of maridhiano, una masuala mengi ya kuulizwa, una matomotomo mengi ambayo yanafanya mpaka ule upande wa kwanza wa matakwa ya kikatiba uonekane hauna maana yoyote ile. Kwa hakika hii spirit ya maridhiano, hii dhamira ya kisiasa ambayo tunaizungumzia hapa, maanake kwa mfano ukizungumza kwa mfano uchaguzi wa 2020 ulivyofanyika, huo unaoitwa uchaguzi, yote ambayo yametokezea yale, vifo, majeruhi, wahanga wa kila aina. Mimi niliandika shairi nikasema tukaeni matangani, vizuka ambao tumeachiwa, mayatima ambao wanaelewa mpaka hivi sasa, hakuna ambacho kimefanyika kwa ajili ya watu hawa mpaka hivi sasa. Ukiangalia chaguzi mbili zimefanyika ndani yake, chaguzi ndogo wa Pandani na Wakonde. Uchaguzi wa Pandani ulijengwa katika tu namna ambapo yule ambaye anashinda kihalali basi ashinde ushindi finyu kabisa, pengine kujenga hoja kwamba hivi ndivyo ambavyo watu wa Pandani wanaamua. Sasa uchaguzi wa Konde tunajua ulivyotokezea. Raundi ya kwanza Chama cha Mapinduzi kikatangazwa kimaajabu kabisa kwamba kimeshinda Konde, kama ambavyo kimetangazwa kimeshinda katika majimbo mengi ya Pemba katika uchaguzi wa 2020, ukafika tena vile katika uchaguzi wa Konde, mpaka yakasemwa ya kusemwa, tukafika hii hali ambayo tunaizungumza saa hizi hapa, ndio ikapatikana afadhali uchaguzi ukarudiwa tena, akatangazwa mgombea kutoka chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo hili tukio la juzi ni mkururo miongoni mwa matukio ambayo yametokea yakitokea ndani ya miaka miwili hii ambayo yanaonyesha huu upande wa pili wa dhamira ya kisiasa, the spirit of maridhiano, kwamba homework ya spirit of maridhiano haikufanyika au tuseme kwamba kama imefanyika haikufanikiwa ndani ya kipindi cha miaka 12 ambayo imepita mpaka hivi sasa. Hiyo mimi ndo hoja yangu. Asante Bwana Hassan.
Shukran na Sheikh Muhammad. Kwa vile naona timu ya moderators ama waendeshaji imetimia, nami nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao ningependa nisikilize kwa makini sasa, ili niweze kuweza kubalance hali ilivyo. Bwana Haji, sijui uko katika nafasi nzuri ama nikuachie Sheikh Muhammad uendelee. Mimi ni msikilizaji, hili mistake kumuuliza kwa sababu najua nishasikia forklift zinazunguka.
Kidogo nami nimevaa kwa sababu ndo nimeingia kibaruani sasa, lakini kidogo nilitaka kuongezea tu hapo kwa Sheikh Omer, na si kuongezea, labda nilikuwa nina swali kwa kweli alipozungumzia kuhusu dhamira ya kisiasa taban.
Aya, si tatizo, endelea.
Sasa kuna takwa la kikatiba ambalo ndo limefuatwa, halafu kama mnavyoelewa chama cha ACT Wazalendo kilirudi chini kwa wanachama wake, kikakusanya maoni, wakaingia no, maoni yalisema kwamba na tuingie na wakaingia katika serikali. Naam, sasa katika hayo makubaliano labda eh, ilikuwa yalifanyika mazungumzo labda ya siri, na sidhani kama yalitolewa maelezo yake baina ya almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amghufurie na mrehemu kwa aliko, na Rais Mwinyi kwamba je, walipokubaliana kuingia, nafikiri kutakuwa kukiwa na mazungumzo na swala zima la tume ya uchaguzi kwamba ile tume iliyosimamia ule uchaguzi wa 2020 ipagaraniwe, ivunjwe, iundwe upya. Sijui kama haya yalikuwepo au vile vile kama kuna makubaliano kwamba baadhi ya wajumbe au ule mkurugenzi ili wao waingie katika serikali moja, ni heri aondoshwe kwa sababu hakuaminika na anashtuma kwamba hakusimamia vizuri uchaguzi ule wa 2020 na matokeo yake tumeyaona. Kwa hivyo ili ACT waridhie kuingia, basi naye aondoshwe. Sijui kama makubaliano hayo yalifanyika kwamba kaondoshwa, mambo yakaonekana kwamba yanakwenda vizuri. Sasa kuna maridhiano, iko ile dhamira ya kweli ya maridhiano, Lakini ghafla tu hivi karibuni karejeshwa tena. Kwa hivyo, je, hicho ndo kilichowakera zaidi chama cha ACT Wazalendo ama vipi?
Haya, hilo suala lilikuwa unamuuliza Sheikh Macho, unamuuliza Sheikh Muhammad?
Alikuwa nauliza wote kama Sheikh Mohamed ataweza kujibu.
Haya, okay. Haya, Sheikh Muhammad, nafikiria ulimfahamu vizuri ndugu yetu Haji.
Nimemfahamu nadhani kiasi, na pengine nitakavyozungumza itakuwa itaelezea kama nimemfahamu kama simfahamu.
Haya, bismillah.
La kwanza, sina jibu la moja kwa moja la kujibu ikiwa kweli kabla ya kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa katika hii awamu ambayo tunayo hivi sasa kulikuwa na makubaliano maalum, kwa maana ya makubaliano ya kimaandishi ambayo Maalim Seif rahimahullah alikaa pamoja na Bwana Hussein Mwinyi wakakatibiana kwamba sawa, naingia au twaingia au ingieni, moja mbili tatu itakayotekelezwa, isipokuwa inasema hilo sina hakika nalo kwa sababu sijaiona hiyo hati yenyewe, lakini mi naamini ni muumini, nilikuwa muumini au nilikuwa mfuasi wa mtu ambaye anamwamini sana Maalim Seif, na siamini kwamba alisema kitu ambacho si sahihi. Naamini kwamba kabla ya kuingia walizungumza kile ambacho baadaye ACT Wazalendo wamekipa jina cha nadhani sijui nukta tatu nukta nne kitu kama hivyo, maanake waraka wa nukta nne au nukta tatu ambayo ndani yake mna masuala ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Ikiwa hivyo ndivyo, Rais Mwinyi wakati huo akaona kwamba nitayafanyia kazi kweli kama unavyotaka mahali mnavyotaka nyinyi, lakini siwezi mkiyafanya kazi mkiwa mko nje. Tuyafanye kazi mkiwa nchoni humu ndani, tuya- mimi na nyinyi tushirikiane tufanye kazi moja baada ya nyingine. Je, kuna waraka huo? Je, kuna hati hiyo ambayo imesainiwa baina yao? Siwezi kusema kama ipo au haipo, lakini nakisia kwa sababu ya imani yangu ambayo ninayo kwa kiongozi wangu au kiongozi wa Zanzibari Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amrahamu, kwamba hakutuingiza gizani baada ya kwamba ameshapokea ushauri wa wanachama wa chama chake kuhusu jambo hili, na yeye akiwa ni mtu katika waasisi wa serikali ya umoja wa kitaifa, maanake tuseme kwamba serikali hii imeasisiwa na watu wawili, Amani Karume na Maalim Seif. Kwa hivyo wakiwa watu ambao wameasisi chombo hicho cha serikali ya taifa, walitaka kila siku kuona kwamba chombo hichi kinafanikiwa. Na hivyo baada ya yote ambayo wametokezea yale, naamini kwamba walikuwa na mazungumzo maalum, ikiwa si waraka ambao umesainiwa ukiwa na vipengele maalum ambavyo vinatajwa, basi angalau ni maneno ambayo yamezungumzwa baina yao na watu wazima wakaaminiana. Hilo hapo tulizungumza dhamira ya kisiasa, the spirit of mwafaka, ambao ndo tumesema pana matomo matomo mengi ndani yake, kwa sababu inabidi sasa tu uchukulie kwamba ninamwamini ndugu yangu huyu, ninamwamini mwenzangu huyu kwamba anataka tusonge mbele pamoja. Lakini sio kila mara swali linaulizwa kwamba je, mna uthubutu gani wa kuweza kuhukumu dhamira ya mtu ndani yake baada ya matukio ambayo yanatajwa moja mbili tatu ambayo yametokezea. Lakini naamini mimi kwamba palikuwa na makubaliano, palikuwa na mazungumzo. Hakuingia kwenye serikali hiyo Umoja wa Kitaifa kichwa mchungwa, hakuingia kichwa kichwa tu, waliingia wakawa na mazungumzo. Ndio maana leo hii ACT wanapata hoja ya kusema kwamba yale ambayo mlikubaliana na Maalim mbona hayatekelezwi? Yale ambayo mliyasema mbona hayako hivyo? Wanapata hoja hiyo ya kuisema, kwa sababu kipo kitu ambacho wanacho, naamini wanacho mkononi ambacho kinawajengea hoja ya kusema kwamba kuna kitu ambacho tumekubaliana. Vinginevyo angekuja Rais Mwinyi akasema "Ah, mimi sijakubali kitu na Maalim, tulikubaliana tu au nilimuita kwamba ingia katika serikali kwa sababu matakwa ya katiba ndio yalivyo. Baada ya hapo tunaishi kwa mujibu wa katiba inavyosema, kwa sababu kama tunavyosema, alivyosema ndugu yetu Hassan hapa Macho kwamba hata ila kumteua huyu tena kumteua bwana Faina kurudi katika tume ya uchaguzi ni kweli, ni haki yake kikatiba, ni suala ambalo rais ana uwezo nalo kikatiba kulifanya hivyo. Kwa hivyo the spirit of the law au tuseme ile ule ukatiba katiba unampa nguvu hiyo, lakini je, dhamira ya kisiasa, the spirit of mwafaka inampa nguvu hiyo? Haimpi, kwa sababu huyo mtu alikuwa ni mtu ambaye analalamikiwa. Sasa naamini kwamba kujibu swala la Bwana Haji, naam, kuna mambo ambayo walikubaliana na siwezi kusema kwamba je, katika kubali kwamba ni kuwaondoa waliokuwa katika tume ya uchaguzi wote na kutokuwarejesha tena, siwezi kusema hivyo, lakini naamini kwamba ni kujenga mfumo ambao unaeleza kwa mujibu wanavyosema wenyewe, kwa mujibu wa sura na vitendo vyake, mfumo ambao unasema kwamba tunaridhiana, tunajenga maridhiano, ikiwa kwa sura na kwa vitendo vyake unaonesha kwamba hapana huko kuridhiana kwenyewe. Kama vipi? Kama kumrudisha mtu ambaye hawa wengine wanasema kwamba huyu hasa huyu Ndiye ambaye kasababisha yote yale ambayo yametokezea, watu wetu wakauliwa, watu wetu wakabakwa, watu fomu za matokeo hawakupewa, mawakala wakamatwa wakateswa. Huyu ndiye ambaye kasababisha, halafu unamrudisha hapa hapa. Basi hapo wewe hutaki maridhiano. Wanahitimisha hivyo kwa sababu ya kwamba kuna kitu ambacho tulikubaliana nacho tukifanye kwa ajili ya kuyajenga maridhiano. Ningeweza kujibu hivyo, sijui kama mmeeleweka au kama nimejibu swali la Bwana Haji au nimejikoroga mwenyewe.
Bwana Haji,
Shehe wangu, naomba niulize swali hapo kidogo.
Bwana Haji, najua unabeba mabegi umes
Na na
Sheikh Hassan, eh, samahani,
naam.
na nipo
ki, sa-
Yeah.
nipo okay, endelea endelea hivi.
samahani kidogo, nilikuwa katika mengi aliyozungumza Sheikh Mohamed katika kumjibu ndugu Haji Jingo. Hili moja ambalo amesema kwamba hana hakika kama kuna waraka au hakuna. Mi nitasema kulingana na nilichokiona, nafikiri kwenye mtandao wa Twitter kupitia kwa Babu Duni. Nadhani baada ya uchaguzi wa Pandani kama sikosei, baada ya kufanywa yaliyofanywa, alizungumza neno la kuashiria kwamba huo waraka upo na kwa hali ilivyokuwa mbaya, maanake watauweka hadharani, na nafikiri kulingana na kauli alizungumza Babu Duni, kwa ufahamu wangu au kwa maoni yangu ni kwamba alikuwa anasema kwamba hiyo waraka umetiwa saini na marehemu Maalim Seif pamoja na Rais Mwinyi na utakapowekwa hadharani, maana yake kashfa na matusi yote yataangukia kwa Rais Mwinyi, kwa sababu hakuna hata moja ambalo limetekelezwa bila. Kwa hiyo waraka nadhani upo na naamini ni imani yangu kuwa upo. Sidhani kwa watu ambao wamekosa uadilifu kiasi chote kwa miaka yote kuwa wanakiuka miadi wanavunja miadi, alafu na awamu hii ngumu kuliko zote iwe kwa watu makini waingie tu kibubusa bila ya kuwa na makubaliano yoyote ambao wameandikiana. Sidhani, siamini. Kwa naamini mimi huo waraka upo, na labda viongozi wetu wanasubiri muda muafaka lini waje wautoe, ni kwamba ni kama waje kumsuta Rais Mwinyi. Asante, naomba tuendelee.
Naam, shukran, shukran, jazakallah khair. Naam, Sheikh Mohamed, umenijibu kwa kiasi, lakini kama ulivyosema kwamba wewe huna hakika kama huo waraka upo, lakini sifikirii kwa hali ile ilivyokuwa kwamba Maalim aingie tu kwa kukubaliana kwa maneno tu. Sidhani kama amefanya hivyo na sidhani kwa washauri aliokuwa nao wa kisheria waliokuweko katika chama ambao wanafahamu fika hali ilivyo na wanajua fika katika maridhiano na miafaka iliyopita hali ilikuwaje, halafu Maalim wamwachie Maalim.
Ndugu ndugu Hassan, samahani, mi naomba nitoe clarification neno moja tu, alafu nimwache mzungumzaji aendelee. Neno moja tu.
Naam, karibu.
Endelea Bwana Mahinda.
Asante sana, kushukuru. Naitwa Mahmud Mahinda, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Waraka upo na ulikuwa na mambo makuu manne na umesainiwa na viongozi wetu wakuu wawili. Maalim alichukuliwa katika ziara, ilikuwa kule Daraja Bovu, alikuwa katika ziara, akakatisha ziara baada ya kuitwa Ikulu, wakayazungumza, wakayajadili maneno ya vijana wakayajenga, pakawa na makubaliano ya mambo manne ambayo mpaka na anafariki waraka wake huo sio tu ulikuwepo nyumbani na ofisini, lakini mpaka kwenye chama ulikuwepo, na ndipo ndugu Othman Masoud Othman alipofika ofisini kuwa makamu wa kwanza rais, waraka ule alionyeshwa kwamba kuna mambo haya hapa, kuna waraka huu ambao unapaswa kuongoza vizuri, akauchukua. Aliposoma, kwa sababu ni mbobezi wa sheria, akasema haya mambo manne haya lazima tuyaandikie hasa kwa uzito wake, kwa maana ya kuyanyambua. Kwa hiyo akayanyambua yale kisheria, yakapatikana mambo 36, waraka wa mambo 36. Akachukua waraka huo kwenda kumpelekea Rais Dr. Mwinyi kumpa ukumbusho wa utekelezaji wa yale mambo manne ambayo mambo manne hayo kisheria yanazaa mambo 36. Kwa hivyo alimfikishia kumkumbushia waraka wa mambo manne ambayo aliyawacha marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ofisini, na ndipo kuna mambo mengine yalianza kuchukuliwa hatua moja moja. Kwa hiyo waraka upo na kama walivyosema viongozi wakuu, ikifika wakati moja baada ya jingine litaweza kuwekwa hadharani. Waraka upo, makubaliano baina ya Dr. Mwinyi na marehemu Maalim Seif. Nakushukuru.
Haya, asante Bwana Mahmudu kwa kuja kufanya clarification hiyo inaonekana kwa mujibu wa clarification uliyotoa na una udhibiti na uhakika wa kile unachokizungumza.
Narejea kwa Bwana Abdul, nafikiria aliweza sasa kuing'amua microphone yake. Bwana Abdul, karibu.
Naona Bwana Abdul kidogo bado hajaweza kuikwamua hiyo microphone yake, hivyo basi tuendelee, ila um,
Tumpishe Bwana Juma, amepanda kitambo naye vile vile.
Ah, sawa sawa, nitampisha kidogo, lakini nilikuwa nataka kumalizia tu kidogo kwamba ni mategemeo yangu katika hayo ambayo mambo makuu manne yaliyogawika katika mambo ambayo yalifikia au kupitia 32 kama alivyoeleza hapo Sheikh Mahinda, mojawapo litakuwa linahusiana na hili la tume ya uchaguzi na wale wajumbe wake na yule mkurugenzi. Nategemea kwamba kwa mujibu wa ile nani lile tamko alilotoa ACT baada ya uteuzi wa huyu Faina hivi karibuni, lazima itakuwa hilo limo katika hayo makubaliano. Ndiyo maana ACT Wazalendo wakatoa tamko lile, kwa sababu ikiwa hakukuwa na makubaliano kama hayo, um, sioni sababu ya wao kutoa tamko kama lile, kwa kuwa tu walimshtumu tu, kwa sababu mtu anaweza ukamshtumu tu, lakini ikiwa hujathibitisha na shutuma hizo, kitu ambacho pia kwenye kwa kuthibitisha pia itakuwa kazi, lakini lazima itakuwa kuna lalamiko ambalo liliwekwa rasmi katika maandishi, ndilo ambalo limewafanya ACT Wazalendo waweze kulalamika na kutoa tamko jingine hili walilotoa hivi karibuni, kwa sababu rais kama alivyosema na upande wake kama ulivyosema kwamba yeye kama kiongozi wa nchi ana haki ya kikatiba kumteua yoyote yule anamwona anafaa, lakini sasa kumteua ambaye ameshalalamikiwa na malalamiko hayo yameandikwa rasmi na umekubali na uthibitisho upo kwamba ulimwondoa katika kuonyesha kwamba unakubali yale ambayo wa upande wa pili wamekuletea malalamiko yao, umekubali na ukamwondoa, lakini baada ya muda umemrejesha tena. Hapo kuna tatizo, hapo kuna tatizo. Kwa hiyo nadhani hapo ndo tunapotakiwa tupaangalie pia katika huu mjadala wetu. Asanteni, tuendelee.
Bwana Juma, karibu, kabla sijarejesha uendeshaji huu kwa ndugu yangu Muhamed Ghassani, alafu tena tumsikilize na Bwana Mahmud. Juma, karibu.
Nashukuru Sheikh Hassan, nafikiri nasikika eh?
Naam, unasikika bwana.
Ah, na mimi nishukuru ingawa nimechelewa kujiunga kutokana na ishtighali ambazo nilikuwa nazo hapo mwanzo, lakini hapo mjadala ambapo nimeukuta nahisi unakwenda vizuri na tunajadiliana mambo ambayo ni ya kujenga zaidi na ya kuimarisha na kupeana uelewa. Kwa upande wangu nadhani mambo mengi bila shaka yamezungumzwa kama nilivyosema, nilichelewa kujiunga, lakini nilitaka niongezee au nitoe ufafanuzi wa ziada juu ya suala ambalo mdogo wangu Mahmudu Mahinda ameweza kulitolea ufafanuzi wa kiasi kwamba na mimi nataka niungane naye kwamba makubaliano baina ya Hussein Mwinyi na Maalim Seif yapo na yapo kimaandishi. Kilichobaki na au kinachoendelea ni unafiki tu wa CCM na viongozi wake. Kimsingi lazima tutamke hilo neno kwamba ni unafiki, kwa sababu kama hakuna unafiki, haya ambayo leo yanaibuka yasingeibuka, lakini yanaibuka kwa sababu kuna unafiki ndani yake dhidi ya maridhiano au lengo na madhumuni kuyahujumu maridhiano yanayoendelea au yanayotaka kufanywa ya Wazanzibari. Kuna watu maslahi yao yamo pale ambapo Wazanzibari wanagombana, na ndio maana kwa wenye kumbukumbu au wenye kufuatilia mitandao tumekuwa tukiona clip zinarushwa za makamu wa rais mstaafu Balozi Seif Ali Iddi akijigamba kwamba ni bora wakati wa serikali yake miaka 5 ya mwanzo ilipokuwepo serikali ya umoja wa kitaifa mafanikio yalikuwa ni madogo kuliko walipokuweko peke yao. Amejigamba na kutoa kauli bayana kabisa. Ni kitendo cha aibu kwa kiongozi wa aina yake, wa levuli yake, kiwango alichofikia kutamka lugha kama hii. Sasa yote haya yanadhihirisha kwamba unafiki uliowabobea viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio ambacho leo kinapelekea haya mambo, lakini nataka niseme kwamba maridhiano au mazungumzo ya Maalim Seif yaliweka misingi na, I mean kwamba mazungumzo ya Maalim Seif na Hussein Mwinyi yaliweka misingi na kama yangefatwa kidhati, basi haya ambayo yanaendelea sasa wala yasingekuwepo. Kwa mfano, kitu kimoja ambacho kilizungumzwa, yale mambo manne ambayo Mahamudu Mahinda ameyataja, moja ilikuwa ni jambo tu la kuwaachia huru wale ambao walikuweko ndani, akina Mazrui na watu wengine wengi ambao walikuwa wameshikiliwa katika kipindi cha uchaguzi.
Maalim Seif alitaka tu kwamba hawa tunakuja kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini sharti letu la kwanza hawa watu wote waachiwe huru. Suala la pili ambalo lilizungumzwa na limeshazungumzwa na viongozi wetu kuwekwa hadharani katika ziara mbalimbali ambazo zilipita mikoa yote ya kichama Zanzibar ni suala la kuundwa tume ya uchunguzi, yani commission for inquiry, ambayo hii ingeweza kuchunguza vile vitendo vya kihalifu ambavyo vilifanywa katika kipindi cha uchaguzi. Na Maalim Seif aliweka bayana katika mazungumzo yake kwamba haina maana kwamba labda wale hata wakibainika wachukuliwe hatua au fanye, lakini at least iundwe itume kuyaweka bayana haya mambo kwamba yalifanywa, kama kulikuwa na mauaji yawekwe bayana, kama kulikuwa na watu waliopigwa wawekwe bayana na watambuliwe basi kwamba at least jambo limefanywa, na kama limefanywa basi limefanywa na jambo ambalo lina nini, lina madhara. Jambo jingine ambalo lilizungumzwa baina yao viongozi hao wawili ni ku, ni suala la kuundwa tume ya maridhiano ya kitaifa, na tume hii ya maridhiano ikazungumzwa kwamba sasa kwa hali ya Zanzibar ilivyo kuundwe tume ya maridhiano na irasimishwe, kwa maana iwepo kwa mujibu wa sheria za nchi na katiba ya nchi, maanake katiba itambue uwepo wa tume ya maridhiano ambayo ilifananishwa. Kwa mfano kipindi kile iliundwa tume ya kina Hassan Nassor Moyo, kina Jussa na wengine wengine, Maedi Riami na nafikiri na Mansuri kama sikosei na watu wengine. Ile tume ilifanya kazi kubwa kwenye makubaliano ya baina ya Maalim Seif na Amani Karume. Sasa kitu chombo kama hichi kama kitakuwepo kiwe angalau kina intervene na kiwe na nguvu kisheria, wakati patakapotokea sintafahamu, basi chombo hichi kisimame kati katika kuleta nini, kuleta maridhiano baina ya Wazanzibari. Na tume hii ilitakiwa iwepo kisheria, kwa maana ya kwamba iundwe. Mpaka leo Hussein Mwinyi hajachukua hatua yoyote juu ya masuala haya ambayo yanaendelea. Na suala la nne ni suala la mabadiliko ya sheria ikiwemo sheria ya uchaguzi, sheria ya tume ya, na kwa maana ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar, vikosi vya SMZ na sheria nyingine zinazohusiana na masuala haya ya kiuchaguzi. Kwa hiyo haya mambo yapo na ndio maana Mahamud Maenda akasema kwamba wakati makamu wa rais anakabidhiwa mambo haya, na bahati nzuri hata katika hicho kipindi Maalim Seif ni makamu wa rais, Othman Masoud alishiriki kwenye kuyapendekeza haya mambo. Alipokuja kama makamu wa rais, yeye mwenyewe alikaa sasa akanyumbutua na akayaandika kisheria na akampelekea Rais Mwinyi kwamba tunataka, maanake akaanda structure nzima ya utekelezaji wa mambo haya manne au matatu ambayo alikuwa amefanyaje, kwa sababu ile moja lilikuwa lishaisha, ila kwanza kwamba watu waliotiwa ndani waachiwe huru, hili liliisha, lakini haya matatu sasa lazima yawekewe misingi. Kwa hiyo Othman Masoud alipokuja, makamu wa rais alipokuja sasa akayaandika na kuyanyumbutua sasa, kwa maana akaweka structure nzima ya utekelezwaji wake. Mpaka leo hakuna chochote kinachofanywa. Leo Hussein Mwinyi anamrejesha mtu aliyehusika na mauaji, mtu aliyehusika na udhalilishwaji, mtu aliyehusika na hujuma chungu mzima, eti anamtangaza kuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ZEC. Hivi watu hivi sio Wazanzibari tumerogwa manake kiasi gani kwamba bado tuendelee kuamini tu kwamba Hussein Mwinyi ana dhamira njema ya maridhiano haya? Huu si ukweli na ni uongo na maanake ni unafiki uliopitiliza wa viongozi wa CCM akiwemo yeye mwenyewe huyu bwana mkubwa ambaye ni rais wa Zanzibar. Hajaonyesha nia thabiti ya kwenda kutekeleza maridhiano hata dakika moja. Nashukuru kakaangu hapo na bosi wangu Mohamed Ghassani amesema kwamba mwenendo mzima unaoendelea kuanzia toka tumeanza kuunda serikali ya umoja wa kitaifa zikiwemo chaguzi mbili, uchaguzi wa Konde nimeshiriki 100%, uchaguzi wa Pandani nimeshiriki 100%, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vitendo vilivyofanywa ni vya kinyama na havina tofauti na vile vilivyofanywa 2020. Kasoro hakukuwa na mauaji, kasoro hakukuwa na mauaji, lakini vitendo vilivyofanywa vya wizi wa kura havina tofauti na vile vilivyofanywa 2020. Nimeshuhudia vitendo ambavyo ukivizungumza ni vitendo vya aibu, wakati sisi tukizungumza kuwa kuna nini, kuna maridhiano na kuna kitu hichi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nilisema nizungumze eneo hili at least kuweka bayana baadhi ya mambo ili tufike pahala manake tuone juu ya kinachoendelea Zanzibar na unafiki unaoendelea Zanzibar juu ya viongozi wenzetu hao wa upande wa pili. Nashukuru sana Sheikh Hassan, nashukuru sana. Kama nimezungumza kwa hisia, naomba mnisamehe sana. Nashukuru sana, asante sana sana.
Asante Bwana Juma. Haya, wakati niliahidi kwamba nitarejesha microphone kwa ndugu yangu Muhammad Ghassani aweze kuendelea na mjadala huu kuendesha.
Namkabidhi Sheikh Muhammad, lakini namkaribisha Bwana Mahinda. Wakati nafanya hayo, napenda kuwashukuru wale wote ambao walikuwa pamoja nami. Mimi nitakuwa ni miongoni mwa wasikilizaji ili nami nipate kufaidi uhondo, kwa sababu pengine labda nitahitaji na mimi kutoa yangu maoni. Karibu Bwana Mahinda.
Bwana Mahinda umekaribishwa.
Sheikh Muhammad, microphone yako, pengine Bwana Mahinda yuko mitaa ya kati.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu Hassan. Tusonge mbele. Ikiwa kuna mtu ambaye anataka kuchangia, ana swali, ana maelezo, anataka kutuonesha namna gani twaweza kusonga mbele na mwelekeo huu wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar, tafadhali tunaomba tuendelee hapo, kwa sababu tumeambiwa kwamba chama cha ACT Wazalendo kinashuka sasa kwa wanachama wake, lakini kwa sababu Zanzibar ni yetu sote, si wanachama wa ACT Wazalendo peke yake, ni ya kila Mzanzibari na kwa hakika panapohusika suala la siasa Zanzibar, si Zanzibari peke yao, mpaka Watanzania wote nao pia zinawahusu. Kwa hiyo bila shaka kuna watu ambao wana maoni ya kuchangia hapa, tafadhali tunaomba muinue mikono yenu mchangie. Wakili msomi Peter Madeleka, karibu sana, alafu atakuja Bwana Haji, alafu Bwana Kitali.
Asante sana kaka Mohamed, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, kokote pale mlipo. E, nikitumai kwamba wote mko salama.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mi nashukuru kwa kuweka mjadala huu na kunipa nafasi nichangie mawili matatu kwa sababu ya umuhimu wa mjadala wenyewe. Swala la serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ni swala ambalo nadhani wadau wa serikali hiyo baadhi hawajaelewa maana yake ni nini. Ukiangalia historia ya Zanzibar ilikotoka kuanzia nyakati za ukoloni mpaka sasa, kama ulivyoeleza mwenyewe kaka Mohamed mwanzoni wakati wa utangulizi, utagundua kabisa kwamba Zanzibar haiwezi kuongozwa na chama kimoja cha siasa afu ikatulia na ikapiga hatua za kimaendeleo ambazo pengine kila Mzanzibari angetamani kuona hatua hizo, lakini kwa miaka nenda miaka rudi, walioko kwenye mamlaka wanaona kabisa kwamba huo sio ukweli wala sio uhalisia, bali uhalisia ni kwamba wao kukaa madarakani peke yao, wakati mazingira yanakataa. Mazingira ya Zanzibar yanakataa kwamba hakuna jamii moja inaweza ikasema yenyewe imeshinda au inaweza ikaongoza peke yake, hakuna. Labda historia leo hiyo inasema uongo. Sasa serikali ya umoja wa kitaifa sio hisani ya chama kimoja kwa chama kingine. Kuna kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi aliwahi kusimama, nadhani ni Shaka, akasema kwamba amewapa hisani eh, au washirika wengine ACT Wazalendo wamekaribishwa sebleni, sasa wanataka kuingia mpaka chumbani. Yani yeye kwa fikra zake kwamba ile ni hisani, ving'ola sijui nini, anasahau kwamba hayo ambayo yanatokea yapo kwa mujibu wa katiba, ni matakwa ya kikatiba. Na kwa maneno mengine, serikali ya umoja wa kitaifa isipokuwepo wakati katiba ya Zanzibar ipo kama ilivyo, maana yake ni kwamba hakuna serikali Zanzibar, haipo. Na hata mwaka 2015 mi nilishangaa sana, ni kwa sababu tu nchi yetu sijui ikoje yani pale ambapo CUF walisusia kuingia katika uchaguzi wa marudio ambao kimsingi walikuwa na haki ya kufanya vile, kusingewezekana kwa namna yoyote katika nchi zinazoheshimu utawala bora na utawala wa sheria kuendelea kuwa na serikali. Yani ingebidi sijui wafanyaje ili kuweza kutimiza yale matakwa, kwa sababu unaambiwa huwezi kuwa na huwezi kuwa na serikali ambayo inasema lazima mtu aliyepata asilimia 10 aingie katika serikali, alafu bahati mbaya hizo asilimia 10 hazikupatikana, lakini kiukweli ni kwamba kiuhalisia si kweli kwamba ukifanyika uchaguzi huru na haki Zanzibar, hata yule anayesemekana kashindwa hawezi kupata asilimia 10 kwenye uchaguzi. Lakini kwa sababu ya busara za viongozi waliokuwepo wakati huo, walikuwa wakiamini katika maslahi ya Zanzibar kwanza kuliko maslahi binafsi. Yaliwezekana yale mwaka 2015 Zanzibar ikavuka salama ikaingia mwaka 2020, lakini kinyume chake tena yakatokea yale yale ambayo yamezoea kuandikwa kwenye historia miaka mingi iliyopita. Sasa tunaona mkwamo umeshaanza hapa kwamba mshirika mmoja wa serikali ya umoja wa kitaifa anataka kujitoa. Akijitoa, taathira yake ni nini? Matokeo yake maanake yatakuwa ni nini? Watu wanapaswa kulijadili hilo, lakini utaona upande mwingine kwenye jamii watu wanasema wakizila wazile tu watoke, hawaendi kuiangalia katiba. Ni kwa sababu imezoeleka kwamba pengine hizi katiba zipo tu kama mapambo, hazina nguvu yoyote ile ya kuweza kubadilisha mambo kwenye jamii. Ndio maana upande mwingine wanasema si hatuoni shida bwana, wewe mkizila zileni tu, unasusia kuapishwa, susia hata magari na ving'ora. Utafikiri kwamba nchi ikiingia kwenye machafuko watakaoumia ni wa chama kimoja peke yao.
Maridhiano yaliyofanyika mwaka 2010, 2009 akapelekea mabadiliko ya katiba 2010, ndio maridhiano yaliyowahi kufanikiwa katika historia ya maridhiano yote yaliyowahi kufanyika Zanzibar. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa maoni yangu kwamba ilipofika wakati ule waligundua kama yatatokea machafuko hakuna mshindi pale. Zamani tuliruhusu machafuko yawe yanatokea kila baada ya uchaguzi, kwa sababu iliaminika kwamba anayepoteza ni mtu mmoja kwenye machafuko yale, lakini viongozi walioratibu haya maridhiano waliona mbali, wakasema this time tunapokwenda huku, hii hali ikiendelea, maanake ni kwamba hata mimi ninayejiona niko salama siko salama, tukae chini tukubaliane. Na almarhum Seif Sharifu Hamadi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema huko aliko, amekuwa yeye ndio anakubali siku zote kushindwa. Sio kwamba alikuwa ni dhaifu au alikuwa ni mjinga, alikuwa anataka kuonyesha kabisa kwamba mabadiliko ambayo yeye anahubiri na kuyapigania sio kwa ajili ya manufaa yake yeye binafsi, kwa sababu kama ni swala la maslahi binafsi angeamua akae tu nyumbani, ana marupurupu alikuwa nayo ya waziri kiongozi mstaafu na vitu kama hivyo, lakini alikuwa anakubali ili kuwaonyesha kwamba unaweza ukaendelea kuwa na maisha hata bila kuwa na mamlaka, kwa sababu hatuwezi kuwa na mamlaka watu wote, lakini pia hata kama tutakuwa nayo hayo mamlaka ni ya muda tu, hakuna kitu ambacho kinadumu hapa duniani. Kwa hiyo ule ni ujumbe ambao Seif alikuwa anajaribu kuutuma kwa wale ambao wanang'ang'ania madaraka hata katika njia ambazo sio halali. Huwezi katika jamii yoyote iliyostaarabika ukatarajia kwamba uchaguzi umefanyika, watu wameshatangazwa, wengine uwakilishi na ubunge na udiwani na usheha wameshapewa na vyeti, alafu unasema unakuja unafuta uchaguzi. Mamlaka ya kufuta uchaguzi ukiangalia hata katika katiba ya Zanzibar na hata katika katiba ya Jamhuri ya Muungano yako mahakamani. Kama hujaridhika, unapaswa kwenda kulalamika, na hii sio jambo la mwanzo. Historia inatuonyesha mahakama imewahi kutengua chaguzi kadhaa ambazo zilionekana zilikiuka taratibu za kisheria wakati wa ufanyikaji wake. Kwa hiyo tulitarajia katika mazingira ya uchaguzi wa 2015 kama jamii iliyostaarabika yule ambaye asingeridhika alitakiwa aende mahakamani na sio mtu mmoja kwenda kutangaza kwamba kafuta matokeo, wakati hata ukitafuta kwenye sheria zote za Zanzibar mamlaka hayo hakuwa nayo. Lakini kibaya zaidi unakuja kumkuta huyo huyo aliyefuta yale matokeo anakwenda kujidhihirisha wazi kwamba yeye ni mwanachama wa chama fulani na anachukua fomu ya kutaka kuteuliwa kuwa mgombea kwenye chama kile. Alafu unasema hii nchi imestaarabika, hii nchi inafuata utawala wa sheria, hii nchi tuvumiliane, sijui nini. Tutapiga sana kelele mpaka tuchoke, lakini hakuna kitu chepesi. Lazima pia ACT Wazalendo wajitafakari katika mambo kama haya. Watu walikuwa wanapiga chepuo tupate katiba mpya. Katiba mpya ingeweza hata kudefine aina ya muungano na maslahi ya Zanzibar kuliko yalivyo leo, lakini ACT Wazalendo wao wanaamini tume huru ya uchaguzi kwanza. Haya, hata kabla hatujafika kwenye huo muda hata wa uchaguzi, sijui kama ACT Wazalendo watakuja kunufaika na hiyo tume hata kama itaundwa, kwa sababu tayari kuna tofauti na uwezekano mkubwa wa kujitoa katika serikali hiyo kama wanachama wao wataona hivyo inafaa ni mkubwa. Sasa hiyo tume kwa mfano ingepatikana jana, ingewasaidia nini ACT Wazalendo? Kwa hiyo wakati mwingine ni vema vyama vya siasa vikasikiliza maoni ya walio wengi, na ikiwezekana viongozi wa vyama hivyo wachukue jitihada za makusudi, hata kama ni tofauti na misimamo ya vyama vyao, waweze kuangalia kile ambacho watu wengi wanakitaka. Kama kulikuwa kuna push kutoka kwa wadau wote wa katiba, vyama vya siasa, viongozi wa dini, wanaharakati, wasomi na makundi yote katika jamii, kwa pamoja na kwa nguvu ile ile wangepigana kutaka katiba mpya. Haya mambo ya mtu kuteuliwa ambaye hana sifa yasingekuwepo leo Zanzibar kama hivi ambavyo ACT Wazalendo nalalamika. Maanake tungekwenda kwenye katiba mpya na ndani ya katiba mambo yote muhimu yangewekwa, ikiwemo hiyo tume, mwenyekiti wa tume hiyo awe na sifa gani, viongozi wengine wa hiyo tume watapatikanaje, vingekuwa defined huko. Lakini wao ACT wakaona kwamba katiba mpya sio kipaumbele sana, tuanze tu kwanza na tume. Hata ukianza na tume ambaye ni mtoto wa katiba, tarajia tume hii hii yenye sura kama hii hii itakao kuja kufanya shughuli zake kwa upendeleo. Wajumbe wa tume hii, hata ungemleta nani leo, yani ACT leo wanampigia kelele huyo jamaa, mtoe huyo, mlete mtu mwingine, mambo yatakuwa ni haya haya, kwa sababu tatizo sio mtu, tatizo ni mifumo iliyopo. Mifumo iliyopo ndio tatizo. Unaona, alikuwa Jecha, akatoka Jecha, akaja huyu, matatizo ni yale yale. Ya, yani kama unazungumza experience ya Zanzibar baada ya uchaguzi haijawahi kubadilika, awe Jecha awe nani awe nani, hata huyo ukimtoa leo ukamleta Abdalla Asmani pale akawekwa, mambo yatakuwa ni haya haya.
Kwa mimi wito wangu tu kwa maslahi ya Zanzibar, bila kujali aina ya muundo wa serikali itakayopatikana, watu wote waungane, watake mabadiliko ya kimfumo, hasa katiba ambayo ndio injini ya mabadiliko yote. Alafu sasa tuangalie baada ya hapo tunakwendaje mbele, lakini hatuwezi kwenda mbele katika mazingira haya ambayo yani e, mifumo inakipa feva chama kilichoko madarakani kisiweze kuyaachia hayo madaraka, alafu wewe ukatarajia kwamba unachokitaka kitapatikana. Hata hii serikali ya umoja wa kitaifa ilikuwa ni temporary kuelekea katika kupata suluhisho la kudumu, na haiwezekani ukawa na katiba ya Zanzibar mwaka 2010 ambayo eti kila uchaguzi chama cha upinzani kikuu pale Zanzibar chenyewe kitakuwa kimeshaikiwa nafasi ya pili tu, alafu chama kingine chenyewe kimeshajipa nafasi ya kwanza, alafu ukatarajia kwamba eti hayo ni maridhiano. Hakuna maridhiano ya hivyo, hakuna maridhiano ya hivyo popote pale duniani. Kwa hiyo hii serikali ya umoja wa kitaifa kama niliingia vichwani mwa waasisi wa hii serikali ni kwamba walitaka kuwa kuna kipindi fulani cha mpito, watengeneze mifumo bora na imara zaidi na ambayo itakuwa ni endelevu, ili kuweza kufanya sasa katika siku zitakazokuja mambo yawe shwari, uchaguzi ukiisha, watu waendelea na shughuli zao, wanaishi kama ndugu, kwa sababu wamekuwa hivyo kihistoria eh. Lakini sasa imegeuzwa hii kama ni hisani kwamba ACT Wazalendo au chama kingine chochote kitakachoshika nafasi ya pili kikipewa privilege zile kwa matakwa ya kikatiba, eti kinaonekana kimekaribishwa sebuleni. Mimi leo kama watajitoa hao watu wa ACT Wazalendo kwenye hiyo serikali ya umoja wa kitaifa, mimi sitawashangaa kwa sababu malengo ya hiyo serikali kwa sasa hivi mimi siyaoni kama yapo. Waje mtaani huku wajipange na wadau wengine waone ni namna gani wanaweza wakapata hicho wanachokitafuta, kwa sababu kupitia serikali hiyo hawezi kukipata. Na ni ajabu kabisa kwamba kuona e, kwa mfano mambo ya kiserikali jinsi yanavyotekelezwa, wanapaswa kujadiliana kwenye vikao vya baraza la mawaziri au baraza la mapinduzi, lakini unaona kabisa kwamba kumbe hata hivyo vikao pengine vimekaa katika sura ya kichama zaidi. Na ndio maana kwa mfano mimi naheshimu sana msimamo wa Othman Masoud kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika, ameweka rekodi yake vizuri sana, si mtu ambaye yuko kwa ajili ya kupata vyeo au maslahi binafsi. Sasa alidhihirisha hilo alipokuwa CCM, no, alipokuwa serikalini Zanzibar kama mwanasheria mkuu, lakini ACT Wazalendo wana changamoto sasa kukubaliana na misimamo yake hiyo, kwa sababu sitashangaa pia kuona kwamba hata ndani ya ACT Wazalendo kama kutakuwa kuna misimamo ambayo inapingana na anavyoona yeye Othman Masoud, ukashangaa hata huku nako kajitoa. Sasa wananchi wa Zanzibar wanawategemea nyie viongozi ambao mmeshika dhamana, iwe ni kwenye chama cha ACT, iwe ni kwenye CCM, lakini kwa serikali kwa ujumla, kukaa chini kuweka maslahi ya Zanzibar mbele, kuhakikisha kwamba Zanzibar hairudishwi kule ilikotoka miaka mingi iliyopita, kwa sababu tayari kuna hatua ilikuwa imeshapigwa kuanzia mwaka 2010, kwa sababu wakitambua hilo watajua kwamba hakuna mtu ambaye ataishi milele. Hata madaraka wanaoyalinda leo kwa nguvu za au e, e, damu za watu na mateso ya watu wengine, hawa madaraka yana muda. Kaka Mohamed, nakushukuru kwa kunipa nafasi, naomba nikurudishie maiki ili wachangiaji wengine waendelee. Asante sana.
Asante na kushukuru sana ndugu yangu wakili msomi Peter Madeleka kwa mchango wako, na kushukuru sana kwa changamoto pia ambayo umeitoa kwa viongozi wa wanachama wa ACT Wazalendo. Naam, kakaangu Haji Rajab Haji,
Sheikh Mohamed, assalamu alaikum.
alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumefurahi kwanza umerudi tena kwenye ukumbi, tulikuwa tukikuona kwenye upande mwingine huko kwenye mikutano ya Maalim Seif ile semina ya ndani iliyofanyikana Zanzibar. Karibu sana.
Asante, nimekaribia, nimerudi ndugu yangu, asante, shukuru.
Naam, sihaba, shukran. Sheikh Mohamed, haya mambo ni ya mambo ya wanasiasa na sisi wengine hapa tunakuja kwa utashi wetu wa Uzanzibari, kwa sababu yanapotokezea yakaathiri jamii yetu huwa yanatuathiri sisi zote. Mimi nikitizama mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, nadhani hichi ni kipindi cha awamu ya siasa kitakachokuwa na mambo mengi sana ndani yake. Kwanza, kutokuwepo kwa Maalim Seif ambaye niseme vuguvugu la siasa za Zanzibar hizi za karibuni, mbali ya zile za miaka ya nyuma, yeye alikuwa ni kinara. Kuondoka kwa prominent politicians walioanzisha vuguvugu hili akina mzee Ali Haji Pandu, mzee Machano na mzee Sudi, Yusufu Mgeni, nadhani hawa wote wamekuwa wakienda wakifariki, wengine ni wagonjwa vitandani. Vile vile ni changamoto ya siasa zetu za Zanzibar. Kuondoka kwa vuguvugu la vyama vya siasa ambavyo vilikuwa na mkito wa makao makuu yake Zanzibar, nikizungumzia CUF hadi kufikia Tukafikia hali ya kushusha tanga na kupandisha tanga kwa ACT, pia ni mambo ya kuconsider katika movement ya siasa zetu. Kuwepo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambaye ni mwenye asili ya Zanzibar, ambapo ni tofauti na hii miaka iliyopita ambapo marais wengi waliokaa kwenye awamu za kisiasa vyama vingi walikuwa ni marais waliotokea upande wa bara. Hii pia ni changamoto nyingine ya kutizama mustakabali wa siasa zetu zinavyokwenda. Sasa tujikite katika chachu ya huu mjadala. Nadhani hapa inazungumziwa kuhusiana na kuchaguliwa kwa mkurugenzi huyu wa tume ZEC Bwana Faina, ambaye kwa mujibu wa maelezo tunayosikia kwenye vyombo vya habari humu YouTube na maeneo mengine humo ya wananchi wakitoa mawazo yao, yamekuwa akitoa hofu kidogo. Mimi naweza kutizama mwelekeo kwenye statement za Bwana Faina alipomaliza tu kula kiapo, alipoulizwa masuala yale ya awali, na statement yake ilijibu kwamba vyama vya siasa si ACT tu kwa upande wa Zanzibar, kwamba kuna vyama vingi vingine ambavyo navyo pia vinaunda hili suala la vyama vingi. Kauli ile ina maana kubwa sana, licha ya kwamba inaonekana wazi kwamba pengine Wazanzibari wengi kwenye concept ya kichama walitoka kwenye CUF ambayo ilikuwa na nguvu kubwa sana, wakaja kwenye ACT. ACT hii vile vile ambayo nayo wakati mwingine kuna watu wanaizungumza tofauti, wakimzungumza Bwana Zitto kwa statement zake na uendeshaji wa chama chake kwa ni kichanga, lakini niseme kwamba vuguvugu la kisiasa la Zanzibar lilikuwa na nguvu sana kwa sababu ya CUF ambayo ilikuwa na makao makuu yake Mtendeni. Uwepo wa Zanzibar kutegemea siasa za vyama hivi vyenye makao makuu yake upande wa bara ni sawa na kile wanachosema Waswahili, nguo ya kuazima haendi ngoma, haendi harusini. Kwa hivyo ndani yake kumeonekana kwamba licha kwamba kuna vuguvugu la Wazanzibari kwa asilimia kubwa sana wanaodai mabadiliko ya kisiasa, ya kiuchumi, maendeleo na hali halisi ya Zanzibar, lakini bado wanaonekana wamekosa koti la kuendea harusini. Kwa maana hiyo tunaweza vile vile tukaangalia statement aliyoitoa mzee Baraka Shamte hivi karibuni, nadhani kama si jana ni leo, nimeiona ikizunguruka humu. Amesema na maneno ya kudharauliwa, ya kutupiwa kwamba labda hayana maana kwa sababu kasema yeye aogopa pigwa. Ni maneno ya msingi kwamba ACT imebeba koti la kwamba wao ndio wenye ukuu wa upinzani, kwamba wao ndio wakubwa wa chama cha upinzani. Sasa hapa angalia uhalisia ulivyo. Hichi ni chama ambacho kina wajumbe wawili tu kwenye baraza la wawakilishi nadhani, au watatu. Ni chama ambacho nadhani bungeni hakina mtu yoyote kule aliyepita kwenye huo awamu iliyopita. Sasa
Wanao pia wanao kidogo wachache.
wako kule. Ah, haya basi sijafuatilia vizuri. Sasa ukiangalia sasa wanapozungumza kwamba CACT tu vimo huko vingine, na at the same time unakuta kuna kauli imetoka vyama vya siasa vya upinzani vile vinavyosema kwamba sisi tunaunga mkono yote anayoyafanya Mheshimiwa Rais kwa sababu ameyafanya kwa mujibu wa katiba, hajakosea pahali popote kumchagua Faina. Sasa hapa unaweza ukaanza kupata chachu kidogo ya mwelekeo wa siasa za Zanzibar zinakwendaje, na hususan baada ya kufariki kwa Maalim Seif kuwa haipo tena kwenye hizi siasa, na vile vile kukosekana kwa hao niliowataja kina mzee Sudi Yusuf nani huyu Mzee Machano alifariki na hao wengine, tumebakiwa na hao viongozi wetu tuseme Mheshimiwa Jussa, Mheshimiwa Mazrui na viongozi wengine hawa tunaonaona. Sasa vuguvugu la kisiasa la Zanzibar licha ya kwamba lipo lenye kudai mabadiliko, lakini lina question mark ya kipi kitakachotokezea. Kwa hivyo maana hiyo sasa, Mheshimiwa Othman Masoud anatizamwa ku replace ile nguvu ya Maalim Seif. Ndani yake hapa ni jaribio la kwanza hili kwake yeye atakavyoweza kuendesha vuguvugu hili kwenye chama ambacho hakina ule ithibati ya nguvu kama ilivyokuwa CUF ya Maalim iliyokuwa imejikita zaidi upande wa Zanzibar. Kwa hivyo ndani yake hapo utakuta sasa CCM ime evaluate, ina evaluate every element ya movement zote za kisiasa zinavyokwenda, inaangalia nguvu zote za viongozi hawa walivyojiika pamoja, kama vipi hakuna nyufa ndani yao, kwamba vipi wote wamekubaliana kwa kitu kimoja, kwa kusimamia kile ambacho kama Maalim amekiweka. Hakuna shaka yote kwenye msimamo wa Wazanzibari juu ya nchi yao na kile ambacho kwamba Maalim Seif alikipreach, lakini kuna wasiwasi kwenye haya majukwaa ya siasa kwa sababu wanachohitaji ni chombo kitakachowafikisha kwenye hayo malengo. Sasa hapa ndo kwenye challenge na ndo kwenye kulikozaa hizi kauli za kwamba si ACT tu iliyobeba jukumu la uchama Zanzibar, bali kuna vyama vingine. Ukiangalia hapa kuna Ahmad Rashid na mzee Mohamed Rashid na vyama vingine hivyo, yote viko mlangoni.
Adui mpe njaa, Sheikh Mohamed. Njaa nadhani imetawala na penye udhia penye zarupia. Nahofia mimi kwamba isije ikawa pengine mambo yanavyokwenda haya, pengine kuna udhia tusiofahamu ndani yake ambao unaweza ukaja ukazaa mengi ambayo kwamba hatukuyatarajia hapo baadaye. Sasa niseme kwamba niseme lipi hapa? Niseme ni kipindi kigumu, ni kipindi kigumu ambacho hakitaki kudharau chochote kitakachoweza kuondoa hali ya amani Zanzibar. Na kwa Mheshimiwa Rais niseme Dr. Hussein, yeye ni rais wa Zanzibar, lakini vile vile ni mwanachama huyu wa chama chake na ni kiongozi nadhani mkubwa kwenye nafasi baada ya akiondoka Dr. Shein hapo. Tuombe Mungu tusije tukarudi kwenye zile siasa zetu za zamani za malumbano, na niseme dalili imeonyesha kutokana na hii statement ya umoja wa vijana walivyosema juzi kwamba Mheshimiwa Othman arudishe king'ora, arudishe hivi na hivi na hivi, asiende kwenye siasa zile. Atakapotumbukia kwenye siasa zile, tutarudi tena kwenye mabango ya Kisonge, tutarudi tena kwenye hali za kubaguana, tutarudi tena kwenye hali za chuki, na hii ndiyo hofu ya kila mmoja wetu aliyeko hapa leo. Nigusie kwenye suala la kuwepo na rais Mzanzibari kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti nadhani wa chama tawala. Kufeli kupelekea machafuko yote Zanzibar, mauaji, udhalilishaji, machafuko yote ya kisiasa yatakayotokezea Zanzibar chini ya rais ambaye kwamba ana asili ya Zanzibar, kufeli kwa awamu hiyo itakayokuja uchaguzi wa 2025 chini ya uangalizi wa jemedari mkuu ambaye mwenye asili ya Zanzibar itakuwa ni kufeli maisha. Sasa hii pia ni challenge kwa upande wa Mheshimiwa Rais pia naye Mama Samia kwamba anaitizamaje Zanzibar iwapo Zanzibar itatumbukia tena kwenye malumbano, iwapo Zanzibar itatumbukia tena kwenye siasa za chuki na kuuana na mifarakano under her watch. Kiongozi yoyote atakayekuja baadaye ambaye tuseme si mwenye asili ya Zanzibar, atakapoona huyu mwenzao alishindwa, rais wao wa Zanzibar, jemedari mkuu wa majeshi yote, imepelekea tena Zanzibar kufikia mauaji na watu kuumizana na chaguzi zilizokuwa hazikwenda katika hali ya amani na malumbano, hapo itakuwa tumeichimbia Zanzibar kisima chenye kima kirefu sana. Kwa hivyo nirudie wa statement yangu ya awali kusema siasa hizi za miaka hii baada ya kifo cha Maalim Seif na siasa hizi za kuwa na rais ambaye ni mwenye asili ya Zanzibar kunapelekea hali ambayo kwamba ni ya kutafakar kwa hali ya juu sana. Ndani yake kuna mazingatio ya kutizama wapi Zanzibar itaangukia pale ambapo kama tutafeli, na vile vile tunaweza tukaiangalia Zanzibar ni wapi tutaweza kuiweka kwenye position gani iwapo tutaweza kufanikiwa kuiwekea mustakabali mwema wa siasa. Kwa hivyo mimi kwa sasa naomba niishie hapo, Sheikh Mohamed, na popote ambapo nimekengeuka, labda niwaombe samahani. Hapa chini kuna wakuu wengi sana wenye kufahamu zaidi siasa. Sisi ni watizamaji tu, lakini haya ni mambo kama nilivyosema yenye kutuhusu, kwa sababu ni ya kwetu. Tuna haki nadhani ya kuchangia muono wetu wa siasa zinavyokwenda kwa mustakabali mzuri sana wa taifa letu. Nashukuru sana, asante.
Naam, asante kakangu Haji Rajab Haji na kwa mchango wako huo mzuri na hivyo ambavyo umewanisha hizo nukta mwanzo sikuwahi kufikiria kama zinaungana, lakini umeziunganisha kadri ya uwezo wako. Asante sana kabisa, asante. Haya, hapa juu tunaye Mahmud Mahinda, tangu mwanzo hajazungumza, aliingia mara moja ku clarify kitu alafu akaondoka. Mahmud, nakukaribisha. Kuna Mjahid, kuna Kitali. Mahmud halafu Kitali halafu Mjahid.
Baada ya shukurani na kuwapongeza washiriki wenzangu waliokwisha tangulia na kutoa maoni yao, kwanza tujiulize, ni nani anayehitaji maridhiano Zanzibar? Ni nani anayehitaji kuona umoja, utulivu na mshikamano wa Zanzibari? Ni nani anayetamani kuona utengamano wa watu wa Zanzibar wakiwa katika hali ya ushwari, hali ya kupendana, hali ya umoja? Ni nani anayependa hali hiyo kuiona Zanzibar? Na kinyume chake, ni nani asiyependa kuiona hali hiyo? Masuala hayo tukijiuliza, ndipo pale tutapata wepesi kabisa, tukaondoa fikra zaidi za kisiasa zile za kimatamanio ya kisiasa. Maana kuna fikra za matamanio ya kisiasa, pengine chama fulani kinahisi kwamba kikifeli chama fulani mi nitakuwa fulani, nitakuwa katika nafasi hiyo, au chama fulani kikipoteza legitimacy kwa wananchi, mimi nitachukua nafasi hiyo, na mfano wa hayo, au kwamba kuna kikundi fulani hicho Kinachoona au kinachohisi Zanzibar ikiwa katika utulivu, Zanzibar ikiwa katika upendo, Zanzibar ikiwa katika maridhiano yao, wao hawatoweza kuyafanikisha. Sasa nimeanza kutanguliza na maswali haya ili yatupe mwanga huko mbele, yatufunue bongo zetu, vichwa vyetu, kutafakari kwa upana wake, na kwa sababu wapo waliotangulia kabla yangu washiriki ambao nilikuwa nikiwasikia wakizungumzia mjadala huu na walikuwa wakiuliza hasa, na wengine walifika kusema kwamba ACT imekosea sana kuingia kwenye serikali ya GNU. Wapo waliosema, ni maoni yao na ninayaheshimu, ijapokuwa kwa upande wangu nayaona sio sahihi, na naona si sahihi kwa sababu ile iliyojiuliza maswali mwanzo, nani anayehitaji maridhiano Zanzibar? Sasa katika lugha ya moja kwa moja ambayo pengine wengine watakuwa na wapata tabu sana kunielewa kwa lugha hizi za kimafumbo ninazozizungumza, ni kusema CCM ndani ya Zanzibar, CCM ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hahitaji maridhiano. CCM ndani ya Zanzibar, CCM ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale wakubwa pale juu pale, wale ambao wana maslahi mapana na keki ya taifa pale juu, hawahitaji maridhiano Zanzibar, hawahitaji maridhiano Tanzania. Wananchi bila kujali vyama vyao, wengi wao wanahitaji maridhiano Zanzibar, bila kutaja ACT, bila kujali CCM, bila kujali Chadema au chama chingine, wanahitaji utulivu. Na ndiyo maana sikushangaa mimi kumwona Balozi Seif Ali Iddi kusema kwamba wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa walipata tabu sana kuendesha serikali. Tafasiri yake siyo kuendesha serikali, walipata shida na ugumu mkubwa kuiibia serikali, walipata tabu na shida kubwa sana kuwaibia Wazanzibari, kufuja rasilimali za Wazanzibari. Na pale pale kauli iliposema walifanya vizuri sana baada ya kuwepo wao peke yao, maana yake walipata muda mzuri, uwanja mpana eh, walijifaragua vya kutosha kuibia serikali, kuibia wananchi wa Zanzibar. Mfano mdogo tu, wakati wa serikali ya umoja wa kitaifa ililetwa bajeti pale ya waziri wa nchi afisa rais, ambayo ilikuwa ikiongozwa na marehemu sasa hivi eh, huyu alikuwa namba 7 alikufa hivi karibuni, na kumbuka jina lake kama Mwenye Haji Makame kama sitakuwa sijakosea, eh, kwamba katika ofisi yake inahitaji TV ambayo inanunuliwa kwa milioni 9. Nakumbuka ndugu Ismail Jusaladu alihoji hiyo TV aina gani inayouzwa shilingi milioni 9, lakini hiyo ni katika serikali ya GNU ambayo walisema walipata tabu. Tabu yenyewe wananchi wafahamu kwamba walitaka kupitisha bajeti ya TV milioni 9, watu wa vyama vya upinzani walikuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa wakaikwamisha bajeti hiyo na vinginevyo. Mfano mmoja tu unatoa kuona ile kauli ya balozi ina maana gani na tafasiri gani. Na pale waliposema kwamba walipokuwa peke yao walifanya mengi, walifanya vizuri zaidi, ni meli ya MV Mapinduzi ambayo Mwinyi amesema haifai kabisa iuzwe kwa sababu imetumia fedha nyingi sana za wananchi katika kununua kitu kibovu, ambapo wao kina balozi walitutangazia ni meli mpya kabisa. Kwa hiyo walikula fedha za umma kwa raha zao, wako peke yao, hakuna aliyewauliza. Hawa hawatamani kuiona Zanzibar ikitulia. Hawa hawatamani, hawapendi kuona Wazanzibari wapo kwenye maridhiano. Hawa hawapendi kuona Zanzibar inaiendeshwa kwa utaratibu wa sheria na haki na maridhiano ya pande zote, kwa maana ya wale watawala na waliokuwa wapinzani. Wao hawa hawapendi, na hawapendi kwa sababu hata Haji Omar Kheir ambaye alikuwa waziri wa nchi afisi ya rais serikali za mitaa, ndo alikuwa waziri, ni waziri wa vikosi vya SMZ. Yeye ndiye aliyesimamia mradi wa bilioni 21, bilioni 21, miradi 14 yeye ndo alikuwa msimamizi, miradi 14, 14. Mradi wa CCTV kamera Uligharimu bilioni 21. Huyu bwana yeye ndio alikuwa msimamizi mkuu Haji Omar Kheri. Kwa hivyo leo kutoka hadharani akazungumza yaliyoyazungumza na kutetea kuhusu Faina na mengineyo, ni kwa sababu sio tu ni mlafi, lakini ndio ufisadi mkubwa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Mwaka 2015 2020 palifanyika ufisadi mkubwa ndani ya vikosi vya SMZ, mishahara ya hewa, wafanyakazi hewa. Hata ndugu Masudi huyu waziri wa sasa hivi alipoingia aliyabainisha haya hadharani kwamba ndani ya vikosi vya SMZ kuna mishahara hewa, ndani ya vikosi vya SMZ kuna wafanyakazi hewa. Yalifanyika hayo chini ya uongozi wake Haji Omar Kheri. Lakini huyu huyu Haji Omar Kheri ndiye ambaye aliyekuwa anaviongoza na kuvisimamia vikosi vya SMZ kufanyika hayo ambayo wenzangu hapo wametangulia kusema, kubaka watu, kunajisi watu, kuua watu. Vikosi vya SMZ ndivyo vilikuwa vikiyatenda hayo. Kuna vyama vinaitwa vyama vya upinzani, vyama tisa vilitoa. Nitaomba radhi kwa neno hili ambalo pengine sio zuri sana, lakini tusiumize kichwa. Wale ni sawa na mpira wa kondom tu, basi hutumika kusarihisha watu kisha kutupiwa katika debe la taka. Katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini na majimbo tisa, vyama vilikuwepo pale hakuna hata kimoja chenye tawi hata moja katika majimbo hayo tisa, tawi tu hata moja, majimbo tisa ambapo ACT ina matawi 52. Hawa mabwana hata tawi moja hawana. Kwa hivyo nachotaka kusema kwa wenzangu, tunapojadili maridhiano, tunapojadili umoja, tunapojadili utulivu, tusimjadili CCM kwamba kwa nini hataki maridhiano. Ni mambo mawili tu. Kwanza, kuwepo utulivu na maridhiano Zanzibar, kuwepo na haki Zanzibar, kama alivyosema Polepole wakati ana akili zake timamu kwamba uchaguzi wa haki, CCM ijiandae kukabidhi Ikulu. Jambo hilo hawalitaki kulisikia, hata usingizini hawataki liwapitie. Kukabidhi madaraka kwa Wazanzibari wenzao, sio Wanyarwanda wala Wakongo, Wazanzibari wenzao ambapo wanafanya uchaguzi kikatiba, hawataki kusikia jambo hilo. Lakini la pili ni kwa sababu watu ambao hawana utumishi wa umma, hawana ndani ya nafsi zao. Wao ni kwa sababu ya kigenge chao cha na familia zao kulisha matumbo yao, kufisidi mali za umma, na ndio maana uwanja wa ndege ule Terminal 3 haumaliziki kila siku, unaliwa fedha tu, kila siku unaliwa fedha, tangu Dr. Shein unaliwa fedha tu, lakini huo airport unaambiwa haimaliziki, na kila siku unaongezewa fedha tena kwamba unatakiwa uongezewe hapo, umaliziwe, umaliziwe, kila siku watu wanakula tu fedha za umma, na kwa sababu hazichukuliwi sheria dhidi ya mafisadi, ndo maana leo sasa wanapata sehemu ya kurudi tena mbele ya hajaharanasi, wakasema haya wanayoyasema, wakapayuka nayo, kwa sababu wanafisidi nchi, wanafisidi rasilimali za watu, hawaulizwi, hawaguswi. Mambo haya mawili CCM ndiyo inayowafanya wasipende, wasitake kusikia neno maridhiano. Kwa hivyo tunapojadili hili tutambue ni kwa maslahi ya nani, nani anayetaka hayo maridhiano. Sisi tunasema binafsi, mimi Mahmud Mahinda nasema kwamba suala la maridhiano ni kwa ajili ya Wazanzibari ambao si tabaka la juu la CCM pale juu, si wale walafi pale juu CCM, si wao, ni hawa Wazanzibari wananchi wa kawaida huku chini, wao ndo wanaotaka maridhiano kwa sababu ugumu wa uchumi wa nchi hii, hali mbaya ya kiuchumi wa nchi hii ni wananchi hawa wa kawaida huku chini. Haji Omar Kheri hasikii, hahisi machungu ya ugumu wa maisha. Sasa alikuwa fundi wa kuingiza vifungo, lakini baada ya kuingia kwenye utumishi sasa hivi shekhe, mali zake alizonazo hatari hatari. Mtu kama huyo usije ukadhani kabisa ukafikiria kwamba utakuwa na neno la kumwelewesha na kumfahamisha kwamba tufanye chaguzi za haki. Hawezi kusikia. Kwa hivyo mimi nazungumza kwa mantiki yangu hii kwamba chama changu cha ACT na Wazanzibari wafahamu fika ni nani anayehitaji maridhiano Zanzibar, ni nani anayehitaji umoja, utulivu na mshikamano wa Wazanzibari, ni nani? Wakishamtambua huyo, watafahamu maamuzi ya kuyachukua Kwa mujibu wa namna hali inavyoendelea na mustakbala wa vizazi vijavyo. Kwa sababu hiyo mimi naendelea kuunga mkono wale ambao wote wana maoni kwamba ACT ibaki ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa minajili ya kulinda, kwa sababu watu wanadhani eti kwa sababu tu kunyenyekea sijui kufanyaje kufanyaje. Achana na hayo, tunaitazama kesho kwamba tunailinda serikali ya umoja wa kitaifa ili Wazanzibari waendelee kuishi katika utulivu, waendelee kuishi katika umoja. Malengo yetu ni hayo. Wengine wasiotaka tutapambana nao mpaka kuhakikisha tunawaondoa kwa kupitia mashirikiano na nguvu ya wananchi, waweze kuondoka wasiotakie mema Zanzibar. Tutandike bustani maridhawa kwa ajili ya Wazanzibari. Vita vipiganwe ndani, vita vipigwane nje kupitia nguvu ya wananchi, ndani vipigano kupitia wawakilishi tukopo huko ndani, halafu nguvu hizo zinajumuishwa pamoja, tunaipata Zanzibar yenye utulivu, amani, upendo na mshikamano. Na kwa sababu hiyo hiyo, ipo haja sasa chama changu cha ACT Wazalendo kuhakikisha ripoti za CAG zinafanyiwa kazi kikamilifu na wabadhirifu wote wa mali za umma wanachukuliwa sheria stahiki zao kwa mujibu wa sheria inavyoeleza ndani ya nchi yetu. Mimi ndugu Mohamed Ghassani, kwa upande wangu leo kumuona ndugu Faina kurejea, Haji Omar Kheri akapiga vigelegele, ndugu Balozi Seif Idi akasifu, Baraka Shamte, na si wao tu, wote waliokuwepo katika utawala wa Dr. Shein watakuja watasifu, kwa sababu mijizi hii inataka kujipendekeza kwa Dr. Mwinyi, maovu yao yafichikane, ili huuba ya wao onekane ndo wema kwa Dr. Mwinyi na wao wapate salama kutokana na hali ilivyokuwa. Sote tunajua kabla jambo hili, wengine walijificha chini ya mvungu, hawana cha kusema, walikuwa wanasema kwenye kibuyu, kwa sababu ya kujua namna walivyoifisidi nchi hii, rasilimali za watu wa nchi hii. Sasa wamepata sehemu ya kusemea ili kupata kujificha maovu yao. Tusiwape nafasi watu hawa, tusiwape nafasi watu hawa, badala yake tuwageukie, tuwaambie mali walizotuibia serikali wakaitia hasara mabilioni ya umma, wakaenda wakaifisidi kutuletea mapinduzi hapa ambayo meli ile ni chakavu, wakatuletea wakatuambia meli mpya. Wale wote wawajibishwe na mali za umma walizozifuja wazirejeshe kwa umma. Hayo yakifanyika, heshima ndani ya nchi hii itarejea. Nakushukuru sana ndugu Muhammad.
Ndugu yangu Mahinda, nakushukuru sana sana kabisa. Nitaomba wanaofuatia kuanzia sasa, kila mmoja atumie dakika mbili mbili kuelezea maoni yake. Kombo, dakika zako mbili.
Naam, salamu alaikum.
Alayka salam warahmatullah, karibu bwana wangu.
Sawa, asante. Mimi nashukuru kwa huu mjadala ulivyokuwa ni mzuri na kuweka mjadala huu, lakini kitu kilichopo ni kwamba Bwana Mwinyi kusema la kweli katuvunja moyo katika serikali ya umoja wa kitaifa, na katuvunja moyo kwamba yeye kila siku anaingia misikitini akisema aombewe, aombewe, yeye atakwenda kuulizwa na waongoza. Lakini cha ajabu cha kushangaza kwamba tunaona yule mtu ambaye kwa kafanya mauaji katika nchi hii, kashiriki katika mauaji ya nchi hii mwaka 2020, leo kamtoa ukurugenzi kampeleka ukatibu mkuu, alafu kamtoa ukatibu mkuu kamleta mkurugenzi. Kwa hiyo ni dhahiri hapa moja kwa moja kwamba hapa kumekusudiwa kufanywa kitu kibaya. Maana haiwezekani kwamba wewe utoke kwenye ukurugenzi uende ukatibu mkuu, alafu kutoke kwenye ukatibu mkuu uje kwenye ukurugenzi. Kwa hiyo tayari huyu kamtengeneza kwamba yeye tayari moja kwa moja hajafanya yale yale mauaji ambayo kwa tulifanyiwa mwaka 2020, na vile vile ni kwamba kawadharau Wazanzibari waliokuwa wamejeruhiwa, wameuliwa, vitendo vilivyofanyika vya kurepiwa, eh, mambo yalifanyika machafu, ni kwamba moja kwa moja kawadharau, kawaona kwamba ni watu ambao kwa hawana akili, ni watu wapumbavu. Unaona, maana ingelikuwa kama yeye anajali na anajali Uzanzibari na anajali Wazanzibari kwamba tusiwe na matatizo, twende katika maridhiano, basi asingefanya kumrejesha huyu jamaa. Huyu jamaa ni mtu mmoja mbaya, mtu mmoja kiburi, unaona eh? Ana matatizo makubwa na kasababisha matatizo makubwa. Leo hii kuchaguliwa huyu tena, inabidi viongozi wote walioondoka wale waliokuwepo wote wamempongeza, eh? Kuna vile vyama tisa, mimi vile hata sivihesabu, maana vile vyama hata matawi havina matawi la havina bendera, unaona eh?
Kwa hiyo ili suala alilofanya Mwinyi ni kwamba ili suala ni suala baya, tena ni baya kwa Wazanzibari, hafai, halitufai, halifai na yeye hafai. Unaona, na tayari kashapoteza mwelekeo kwa Wazanzibari, na Wazanzibari wengi washamjua kwamba ana nia mbaya na ana matatizo makubwa kuhusu habari si Wazanzibari. Kwa hiyo tunaloliomba tu kwamba vile vile tuangalie watu wengi wanamzungumzia kwamba Zitto kuhusu habari ya maridhiano ya Zitto. Zitto alikuwa hayuko kwenye maridhiano. Zitto nafikiri maridhiano yanaanza, hata hayupo katika hicho chama chake hajaanza. Unaona eh? Na bado mpaka leo sio viongozi wetu wako pale pale katika kudai mamlaka kamili. Nafikiri wanatakiwa wafuatilie watu eh, viongozi je, wamebadilika eh? Bado sisi tuko pale pale.
Asante, asante ndugu yangu Bwana Kombo. Bahati mbaya kama ulivyosema kwamba muda wetu unatuacha mkono sana. Kutoka kwa mamoderators wenzangu hapa, Hilmi.
Sina zaidi kwanza isipokuwa ni kupongeze wewe kwa kutuletea mjadala huu mzuri na niwapongeze ama niwashukuru wachangiaji wote na kwa michango yao. Lakini kwa upande wangu kidogo naweza nikatoa kama nikazungumza kinyume nyume hivi kwamba naweza nikatoa tathmini fupi tu ya ya haya maridhiano. Kwanza nafikiri si sahihi watu kutumia kauli kwamba tunahitaji maridhiano kwa sababu kwamba haya maridhiano ni ya wananchi. Zanzibar hakuna matatizo ya wananchi. Matatizo haya yapo kwenye ngazi ya utawala kwa sababu wanalinda maslahi yao, lakini wananchi tumekuwa tukiishi pamoja na itikadi zetu tofauti za kivyama. Kwa mfano kama mimi binafsi, ndani ya nyumba yetu, kaka zangu kabisa, dada zangu ni watu ambao wao wanaamini siasa za chama tawala za CCM, na mimi pamoja na wenzangu kadhaa tunaamini siasa za vyama vya upinzani tokea CUF mpaka sasa ACT. Kwa hiyo si kweli kwamba haya maridhiano yana uzito kwa sababu ya kuwaunganisha wananchi. Wananchi wenyewe ni wale wale, ni wamoja. Wazanzibari hawajawahi kuwa na mambo ya kupingana, isipokuwa kunatengenezwa tu huu mpasuko kwa maslahi ya watu. Hili moja, lakini la pili, ninachokiona mimi matokeo ya Rais Mwinyi kwa namna anavyokwenda mwenendo wake na yaliyotokea mwaka 2020, mimi kwa maoni yangu binafsi nayaita ni matokeo, yani ni matokeo ya hatua mbili tulizozipita nyuma. Hatua ya kwanza ni 2010 na hatua ya pili ni 2015. Kwa maoni yangu naweza pengine nikawa niko peke yangu, lakini naamini katika hivyo manake, na napenda niwe mwazi sana kama ambavyo watu wananifahamu. Mi naamini tulifanya makosa 2010 kukubali tuliyoyakubali, manake ilikuwa tumeshaishinda CCM na mbinu ziliwaishia, lakini pengine si makosa, ni busara za viongozi wetu, wakaona twendeni, tukakubali hivyo ambavyo wao wanataka. Kwa hiyo sisi tukawa tukahesabika ni watu wa pili, lakini Mwenyezi Mungu amrahamu Maalim Seif alitoa hotuba nzuri sana, na niliwahi kumsikia Jaji Warioba anasema ni hotuba ambayo inapaswa iweke katika library zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wakisoma ile hotuba, kuna kitu watajifunza, watamjua nani Maalim Seif na watajua ni kitu gani huyu mtu alikuwa anakipigania. Kwa maanake katika hotuba ile nukta muhimu mle aliyoitaja ni kwamba hakuna mshindi wala mshindwa, washindi ni Wazanzibari. Kwa hiyo tukapata fursa nyingine 2015. Sasa hili hasa ndio kosa lenyewe kwamba pamoja na kwamba tumeshinda na hakuna sheria yoyote inayoruhusu kufuta uchaguzi wala hakuna sheria, si sheria wala si katiba ambayo inaruhusu kuitisha uchaguzi mwingine, lakini ni jambo ambalo sisi tuliliwacha, na kwa bahati mbaya niliwahi kuja kumsikia sio kiongozi mmoja, lakini mmoja naweza nikamtaja ni Mheshimiwa Salim Bimani, aliwahi kusema kwamba tulifanya makosa hatukuingia serikalini. Sasa mimi nikajiuliza, kosa kuto kuingia serikalini au kosa kuhususia uchaguzi haramu? Manake alikuwa anamaanisha ni kwamba tulikuwa tuende kwenye uchaguzi haramu, manake kitu ambacho hakipo kwa mujibu wa sheria. Sasa siwezi kuona ni vipi yeye anaona ni kosa kususia kitu haramu, manake ni kitu haramu wewe umekiacha. Kama hichi kimekatazwa usikifanye, wewe unapokuwa umekiacha usikifanye, manake umetenda kitu sawa sawa, umefanya vile ambavyo inapaswa iwe. Kwa hiyo matokeo ya elfu mbili na, eh, nani makosa 2010 na 2015 matokeo yake ni tulikuja kuyapata 2020. Yale yalitokea 2020 ni kwa sababu hatukuchukua hatua 2015. Lao tungelichukua hatua 2015 tukasema hapana, wananchi wetu wamekaa wamepiga kura na alhamdulillah ni uchaguzi ambao haukuwa na vurugu za watu kuuliwa. Kwa hiyo watu wakazilinda kura zao vizuri na kazi kubwa imefanywa. Kwa hiyo hawa watu wananchi tuwalipe jasho lao kwamba ushindi wao tuutetee, kwa sababu pamoja na kwamba kiongozi wetu mkubwa alikuwa ni marehemu Maalim Seif, yeye ndo kinara, Lakini ushindi ule unakuwa hauwi wake, ushindi unakuwa ni wa wananchi wote waliopiga kura hasa, lakini baadaye anapokuja kuwa kiongozi anakuwa ni kiongozi wa wote, hata ambao hawakumpigia kura. Kwa hiyo mimi niko na nasihi tu viongozi wetu tujifunze kwa 2010, lakini zaidi tujifunze kwa 2015. Mambo mawili, nyakati mbili hizo ndio matokeo tuliokuja kuyapata 2020. Na napongeza kwamba chama changu cha ACT kinaamini zaidi katika wananchi, kwa maana ya wanachama, kwenda kukusanya maoni katika jambo hili gumu. Ni hatua moja muhimu sana, kwa sababu chama cha siasa mtaji wake mkubwa ni wanachama, na wanaporudi chini kwa wanachama kama ambavyo suala hili wanakwenda tena kurudi chini kuchukua maoni kama ambavyo walichukua mwanzo kwamba tuingie tusiingie, ni hatua muhimu. Mimi nitapongeza na nitakubaliana na maamuzi ambayo wananchi wenzangu watayatoa. Kwa hiyo wingi wao ukisema tubakie, maanake kama ni watu wa demokrasia, maanake wingi wape tutaheshimu hayo, na ikiwa kinyume chake, maanake watu wakisema hakuna maana cha kuendelea, maanake vile vile nao waheshimiwe na tutafute namna nyingine ya kukabiliana na watu, kwa sababu lazima tujifunze kutokana na makosa. Tusifanye makosa yale yale tunayarudia kila siku, alafu tukategemea tutakuwa na matokeo tofauti, kwa sababu watu ambao tunakabiliana nao si watu wageni kwetu, tunawafahamu, tunawafahamu kwa kauli, tunawafahamu kwa matendo. Kwa na sisi tuoneshe sasa mabadiliko kweli kweli, sio ya kauli tu, mpaka na matendo, kwa sababu sitaki turudi tena kwenye uchaguzi inshallah 2025 yatokee kama yaliyotokea 2020, ndugu zetu wafe, ndugu zetu wauliwe, maana yake wabakwe, waporwe mali zao, watiwe vilema na mambo kama hayo. Hii itakuwa haitusaidii sisi wala haisaidii nchi yetu. Tufanye maamuzi sahihi kwa mustakbali wa nchi yetu. Rais Mwinyi ameshaonekana si mtu ambaye ana dhamira njema, tofauti na maneno yake. Maneno yake ukimsikiliza kama mtu humjui, unaweza ukahisi ni mtu mwenye nia njema, lakini matendo yake ni tofauti. Na mwisho tu nimalizie, labda ndugu yangu na mcheza wangu Mahmud Mahinda yupo hapa, labda atusaidie ule waraka ambao ulitiwa saini na marhum Maalim Seif pamoja na Rais Mwinyi ulikuwa una time limit kwamba baada ya muda fulani haya mambo manne ambayo baadaye yalikuja kuchambuliwa yakafika 36 yamewekewa mpaka kwamba muda gani ikifika haya mambo yawe yameshakamilishwa. Ningependa tu kufahamu jambo hilo, lakini yote kwa yote nipongeze watu wote ambao walipata nafasi ya kutoa maoni yao hapa. Niungane nao wote pamoja na wewe Sheikh Mohamed na mamodereta wengine. Asante sana.
Asante ndugu yangu Hilmi, asante kwa mchango wako na pia kwa changamoto ambayo umeitoa. Labda Mahinda, nikupe dakika moja ujibu swali la Hilmi kama upo. Naam, Mahinda.
Nakushukuru, nakushukuru. Kabla ya kujibu swali, nukta moja tu ya kwa second. Kuna neno lisemwa hapa, wanaohitaji maridhiano ni wananchi. Kasema wananchi hawana tatizo, labda swala la kufahamu e, ni kweli wananchi hawana matatizo, na wao ndo hawataki hayo matatizo, na ndio maana wao wanataka maridhiano ya katika nchi yafanyike, yawepo, yapatikane, kwa sababu wananchi hawana matatizo. Kwa hivyo ni swala labda ufahamu tu, wananchi hawana matatizo na wao ndo hawataki matatizo ndani ya nchi yao. Wanataka ndani ya nchi yao pawepo na maridhiano na mshikamano, umoja na utulivu, kwa sababu wao wananchi hawana hayo. Kwa hivyo huko wanapotokea wao hawataki yatokee, wale wananchi hawataki yatokee, lakini wale waliokuwepo pale juu pale ambao ndo ugali wao unapatikana na ndio kichaka cha ufisadi wao, wao wanataka saa zote wananchi wagombanishwe, wapigwe, wafarakanishwe, watiwe katika hilaki, kwa sababu yakifanyika hayo wao wanapata nafasi ya kuiba. Ni swala la ufahamu kidogo, labda pengine hatujafahamiana katika nukta hiyo. Nafikiri sasa kakangu, ndugu yangu Hilmi, mwenzangu, swaiba wangu, jirani yangu, tumetoka mbali itakuwa amenifahamu makusudio yangu. Je, time limit, kuna mambo yalikuwa yanapaswa fanyike kwa haraka, yaliwekewa kipindi cha muda mfupi, na kuna mambo yaliwekwa katika muda mrefu, hususan yale masuala ya mabadiliko ya kisheria. Na kuna mambo hapo nitashindwa kuendelea mbele zaidi, kwa sababu kuna mambo kidogo ya ndani sipaswi kuyasema kwa sasa, lakini itoshe kusema kwamba kuna mambo yalikubalika yafanywe immediately na yalifanywa hayo, ikiwemo suala la kuachiwa huru wale wote waliotekwa, wale wote waliokamatwa kinyume na sheria na waliobambikiziwa kesi waachiwe huru wote, na suala jingine likawa suala la kupatiwa matibabu pamoja na fidia. Haya ni masuala ambayo yalihitajika immediately yafanyike, na kuna masuala ambayo yalikuwa yanahitaji muda mrefu, Hayo yalipangiwa muda kadhaa yafanyike. Nashukuru sana.
Basi mie ni washukuruni nyote ambao mmechangia, wenzangu hapa na wasikilizaji ambao mpo chini hapa na ambao mmecomment huko kwenye chat room. Bila shaka kama tulivyosema kwamba tunajaribu kuangalia mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, na ni kwa sababu ya yaliyojiri hivi karibuni hapa ndio ambayo tuweze kutaka kuzungumzia haya, na kama kawaida kila Alhamisi kuanzia saa 2 unusu kwa saa za nyumbani Afrika Mashariki huwa tupo hapo kwenye Gumzo la Ghassani kwa kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusu Zanzibar. Kwa hivyo nawashukuru nyote, asanteni sana, asanteni sana.